Amina.
Kwa neno langu.
Mpaka niseme. Eliya alikuwa anajijua.
Amen.
Kazi ya ujumbe huu Mungu alileta Eliya nabii, bibi harusi afike mahali atajijua.
Amen.
Akasema awe na imani katika mume wake.
Kweli Yesu kweli.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Acha tuangalie kidogo katika three kinds of believers.
Aina tatu za waamini.
Hatuko hapa tu kuhubiri Injili. Branham ndugu nabii wetu alikuwa anapambanua watu sijui nini, ujumbe huu wetu nini nini. Hiyo ni story ndugu.
Oh, Mm.
Amen.
Huu ujumbe ulikuja kumfunua Yesu Kristo.
Ndiyo.
Branham ilikuwa ni pazia ambayo ilimficha Yesu Kristo.
Amen.
Alafu akafika mahali sema sina budi mimi kushuka na yeye hapana.
Amen.
Kristo afunuliwe wazi kwako na ujijue wewe ni nani na Kristo ni nani kwako.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Aina tatu za waamini. Paragrafu ni moja tu, paragrafu ya 64, 64 to 67.
Mpaka 67.
Naam.
Nasema, alafu basi tuko kwenye mwisho wa historia ya ulimwengu.
Tuko kwenye mwisho wa historia ya ulimwengu. Mnaamini hivyo?
Amina.
Amen.
Amen. Hiyo ni kweli.
Ndiyo.
Kitabu sasa kinamaliziwa.
Kitabu hichi kinamaliziwa sasa.
Amen.
Kweli kweli kweli.
Amen.
Amen.
Unajua manabii wa zamani walitamani kuishi siku zetu.
Ndiyo.
Amen.
Kwa sababu gani? Huu wakati tunaishi ni wakati special, kuna vitu special, wataishi watu special.
Amen. Amen.
Kitabu kinamaliziwa, na kinapomaliziwa hichi kitabu kina mambo fulani naandamana nayo. Kuna huduma fulani itaandamana na watu wa siku hiyo.
Mm.
Ndio maana Danieli alitamani, aliambia Mungu, nataka niwe siku ya mwisho. Mungu akamwambia nenda ulale.
Amen, amen.
Wakina Paulo wakasema sisi tunatabiri kwa sehemu, lakini ile siku mambo itakapokuja makamilifu, haya ya sehemu yataenda.
Eh. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Ehe.
Kitabu sasa kinamaliziwa.
Na pia sema kitabu kinamaliziwa.
Mstari wa mwisho utachorwa kutoka upande mmoja wake hata mwingine siku moja.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndugu Branham anapiga makofi mara moja.
Amen.
Nacho kitafungwa.
Mm.
Naam.
Alafu mtapata kuwako na wakati zaidi.
Amen.
Naam.
Apata kuwako na wakati zaidi.
Apata kuwa na wakati. Yes, yes.
Amen.
Wakati hichi kitabu kitapofungwa mara ya mwisho, time shall be no more.
Oh.
Hakutakuwa na wakati zaidi.
Amen. Yes.
Basi kuna mchezo mashuhuri wa kuigiza.
Na pia anasema kuna mchezo mashuhuri wa kuigiza ambao unaendelea.
Kabisa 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 kabisa.
Ndiyo.
Amina, hiyo ni kweli.
Oh, napenda ndugu Branham.
Kweli Yesu.
Anasema katika ile jumbe ya Shalom, anasema kwamba kuna mchezo wa taarabu.
Eh. Amina.
Amen. Anasema huu mchezo wa taarabu na huku na symphony.
Amen. Eh, eh.
Amen. Na hiyo symphony nabii anasema kwamba huwezi kuicheza mpaka huku mmoja ambaye amefundishwa huu mchezo.
Amen.
Kwa sababu kuna wakati unaenda unaenda kufika mahali unakwama, alafu tena unaanza kwenda ni kinyume.
Amen.
Yaani kama mwenye hajajifunza
Eh.
Eh, elewe tata.
hautaelewa. Sasa ngoma inaenda mahali unafika ngoma inasimama.
Wetela mwisho wataita.
Sema ni nini tena?
Unaendelea.
Wale wenye wanajua mchezo wanasema tena wanaanza hii ni kwanza kwenda sasa hivi. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Hii ni symphony.
Oh.
Na pia sema ile drama kubwa imetengenezwa.
Yesu. Amen. Kweli Bwana.
Watu fulani wako katika huu mchezo wa simfonia.
Tujalie daima.
Amen.
Kabisa kabisa kabisa.
Siku moja Yesu alicheza simfonia.
Eh, eh.
Akapiga pu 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 pu. Watu wanakula mikate
Mm.
Mikate, masamaki, ale wajabu luna wajabu.
manyama nini, wasema tumepata ule nabii wa Galilea, mtu wa ajabu.
Tona ya jo yuta.
Ah, mtu wa ajabu. Ah, hapana ndugu, hapana mchezo na Yesu fere. Yesu hapana mchezo na Yesu.
Amena.
Yule mtu ndugu samaki na macho yetu.
Iue.
Watu wanacheza mchezo lakini mchezo unafika
Kaisha.
sasa hivi ni kukula nyama yangu.
Hakuna mikate leo, ni nyama yangu na damu yangu.
Tutacheza namna gani? Changement de la symphonie.
Amen.
Eh, eh.
Mchezo umegeuka.
Eh.
Watu wengine wakasema Fred, nilikuwa nasikia sikia mule ndani ya moyo.
Eh. Oh. Eh.
Huyu mtu hayuko serious.
Sio za damu.
Nilikuwa naona huyu pastor ndugu hayuko serious. Hawezi kutumikia Mungu akiwa kijana hivi.
Kanyonya.
Nilikuwa najua jua tu.
Eh.
Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Changement de symphonie. Lakini wakina Petro tena wakaingia mundu.
Oh. Yesu. Eh.
Yesu akaona wanacheza Mungu. Na wamejuaje kucheza Mungu?
Kabisa kabisa kabisa.
Petro akasema mbona wewe hujaenda ungali unacheza? Twende wapi tena?
Naona iziki wake. Yo, Yesu.
Twende wapi tena? Sisi huu mchezo uko ndani yetu.
Oh.
Hatujifanyi kucheza, tuko uko ndani.
Amen. Oh, Bwana.
Yaani ukikata unakata automatic, ukicheza unaanza vile. Ndio vile bibi harusi walivyo.
Oh.
Amen. Ukiona leo. Nabii sema kwamba tuko kwenye drama, kwenye mchezo wa kuigiza.
Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Amen.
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 Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tuambia siku moja kuhusu wakati maisha tunayoishi hapa tunaigiza.
Amen.
Eh.
Amen.
Shetani alishika wengine wetu Na kabla tujakuja hapa huko mbinguni, nabii anatuambia kwamba tulikuwa katika hali, nabii anasema ilikuwa ni mawazo ya milele ya Mungu.
Amen.
Amina.
Kama yule Yehova mkuu, roho kubwa ya milele ambayo ilijaa maeneo yote, kila sehemu.
Eh.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Akaona kwamba niko na sifa ambazo lazima zitimie.
Amen, amen.
Kweli.
Hizo sifa lazima ziwepo na milele yote amejaa yeye peke yake. Na Biblia inasema alijifofile, akawa halo ama nguzo ya moto, akakaa pale katikati, akaanza kutoa zile sifa zingine ambazo zilikuwa ndani mwake.
Amen. Amen. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Amen.
Yeye alikuwa Mwokozi,
Amen.
Amen.
alikuwa mkombozi, alikuwa mponyaji.
Kweli.
Amen.
Oh.
Angeponyaje kitu ambacho hakijapotea?
Hakuna.
Kile kijagonjwa.
Na ili kitu kipotee, lazima kuwe kitu cha kupoteza.
Amen.
Amen.
Sasa ndani mwake mkatoka sifa mbili kuu.
Aha.
Sifa mbili.
Amena.
Amen.
Sifa moja ilikuwa wana wa upotevu,
Amen.
Ndiyo.
sifa nyingine mkawa wana wa rehema.
Amen. Amen.
Zote zilikuwa ndani yake,
Ndiyo, ndiyo.
Amina. Amen.
zikatoka sasa. Na kila moja ya hizi sifa zilikuwa na msimamizi.
Amen.
Ndio.
Kweli?
Amena. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Sasa shetani akawa pale katika sifa za Mungu na wana wake ambao watasumbua siku moja hawa wana wa rehema, na Mungu akaona wana wa rehema wakishawishiwa na wana wa hasira,
Eh. Eh.
Ndio.
ili yeye siku moja awe Mwokozi.
Oh, amen.
Amen. Ndiyo.
Naweza kuwazia akikaa chini na wale wana wa rehema na kuambia kaskini, wewe utaenda kule, utakuwa mwizi.
Amen. Ndiyo Baba. Sana.
Eh.
Saidi.
Utakuwa mwizi.
Amen. Amen.
Na wewe fulani wewe utakuwa mwongo sana.
Eh. Ino dada.
Na wewe mwingine fulani utakuwa na yani kuteta.
Amen.
Unateta ile mpaka unaunguza Mungu
Mpaka ichike manyongo tata
Mpaka
atusaidie sana.
chio.
Na wewe mwingine mdomo ndio
ko
Eh.
kazi yako. Na
don't give me that
Amen.
Mungu akasema na mfanye sana mpaka shetani achanganyikiwe,
abe don't give
Kabisa.
asijue nini kinaendelea.
don't give me that konami no.
Kumbuka tumesoma kuna siri ya nusu saa.
Iko bene bigwa.
Amen. Hiyo kabisa ilikuwa baba. Amen.
Iko bene bigwa.
Tutaona hiyo kwa neema ya Mungu.
Kabisa.
Amen.
Kuna siri ya nusu saa inaendelea.
Don't give me that konami kabisa.
Eh.
Sasa Mungu akamwambia hapa nitakuja kugeuka wakati mchezo uko mbele huko.
Eh.
Najua wapi mchezo utageuka.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini wewe enda uwe mwizi kabisa.
Kabisa.
Mpaka shetani anajua kwamba niko na mwizi wangu hapa.
Ah, chombo.
Huyo ni wangu.
Niko na chombo changu hapa.
Nabanganyanga sana.
Paulo naye akamwambia na wewe utakuwa wewe uwe na hasira nyingi, uue watu, mpaka uue
Akuana.
Kabisa eh.
hata na Frere Stefano. Utasikia Stefano, Frere ndo atakuua.
Amen. Eh. Eh.
Sasa baba nitaenda kufanya hiyo kazi.
Eh.
Mungu atusaidie sana. Na anasema ilikuwa mchezo wa kuigiza.
Amen. Wakuigiza baba eti bicho minwa tata.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Si mnaonaga hivyo?
Eh eh.
Mtu anakuja na walukichwa, walukichwa tunakimbia.
Abe twe.
Kumbe si walukichwa.
Tano alukichwa.
Ni mtu mzima amevaa tu
Ndiyo, ndiyo.
Akwata eluchwe lose.
kikofia fulani. Anaigiza kama walukichwa.
Amen.
Unaona mtu anasema yeye ni Spider-Man.
Walukichwa kabisa.
Eh.
Mtu anatembea kwenye manani.
Eh.
Mabuibui.
Eh.
Hapana, ni kitu anavaa, alafu mashine inajaribu kuendesha hiyo kitu.
Nikete nyana Amen.
Ndiyo, ndiyo.
Hayo mambo anayaigiza wapi? Kwa Mungu.
Kabisa. Hiyo ni kweli baba.
Amen. Na nasema kila kitu unachokiona ni mfano wa mambo ya
Ni kweli.
Yes.
Mungu.
Amen, amen.
Amen.
So pia kuna mchezo wa kuigiza ambao unaendelea katika ulimwengu wa roho,
Yes.
Amen.
ambao watu fulani wanaigiza kama wenye dhambi, lakini ni watoto wa Mungu.
Vilitoka mbinguni vitu yote. Amen.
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 Bwana Yesu atusaidie. Akaseti kila kitu kulingana na mpango wa Mungu.
Hiyo ni kweli Yesu kabisa kabisa.
Sema nyinyi muendelee na kila mtu afanye vizuri sana.
Abe yani aingile.
Ndiyo, ndiyo. Yosingi.
Ah, frere, kila mmoja wetu tulifanya sana.
Amina. Hiyo ni
Yangu sikuchezea kabisa.
Hapo kuna ndugu hapa. Huko ndugu hapa walifanya mzuri. Wengine walipeleka mawili basi mlipeleke.
Yangu sikuchezea kabisa.
Bangi pika na umpela frere.
Ile hatari sana.
Bangi.
So mlipeleka mlipeleke. Mimi ndo mfalme mimi. Mungu atusaidie sana. Wengine walinyonga wakicheza miziki ya ulimwengu.
Amen.
Amen.
Wengine walijiita mimi hapana mchezo na mimi. Mimi ni mbabe.
Eh, eh.
Na kweli walikuwa wababe. Waliigiza kama wababe.
Bangi shasungwa kabisa.
Lakini Mungu anasema
Taoli sungwa.
hawa tu ni watu wangu.
Taoli sungwa kabisa.
Amen. Ilikuwa hivyo baba.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ni wana wangu.
Amen.
Hivi hivyo kabisa.
Amen.
Umeshawahi kuwazia vile nabii anasema kuhusu kuhesabia haki?
Eh.
Kuna tofauti ya kusamehewa na kuhesabiwa haki.
Amen.
Kusamehewa ndio nimekusamehe. Hiyo ndio jambo la kwanza.
Eh.
Lakini kuhesabiwa haki, na tena kufunulia kwamba ni haujawahi kutenda.
Ah, baba, hujawahi
Kweli kweli kweli.
Amen.
kuifanya ile jambo.
Ah, kusamehewa.
Sasa mtu anawezaje kufanya makosa na hajawahi kuyafanya?
Amen.
Eh, eh.
Algebra hiyo.
Eti naye aliyewaita aliwatakasa
Amen.
Sasa haki.
akawahesabia haki kabla.
Haki.
Yaani wakati unakuja kujenga nyumba, kabla hata hujaanza kuiba, haujawahi kuiba.
Hallelujah. Amen.
Amen, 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 amen.
Ilikuwa hivyo baba.
Iko vile.
Ilikuwa hivyo.
Kabla hujazini ulikuwa hujawahi kuzini.
Hujawahi.
Amen.
Mungu anaona mumu akili yake hajawahi kuzini.
Oh Yesu. Wani tata waya kizi. Oh Yesu karibu zaidi baba.
Amen.
Karibu Kristo.
Amen.
Amen.
Ni theatre tu.
Amen.
Ni igizo peke yake. Eti naye akawahesabia haki.
Amina baba.
Ndio.
Sasa baba, itakuwa sitafanya? Sema hapana, ni mchezo watoto wangu, msiwe na wasiwasi.
Toyo mina.
Najua wapi nitaenda kushikilia, najua wapi simfonia itakatika, nitawashikia wapi.
Ndio, ndio.
Kutakuwa na Kalvari.
Kabisa kabisa.
Amen, amen.
Amen.
Nitakuja kuwachukua.
Amen.
Alafu nitasema kila aaminie hatapotea. Na ndani yenu mko kitu cha kuaminia.
Amen, amen, amen.
Kuamini peke yake.
Ndio.
Eti kuamini tu, eti ukiamini tu
Oh! Minos.
Imeisha.
hautapotea, bali utakuwa na uzima wa milele. Hakuna, acha twende.
Twende.
Toyo mina.
Tukaingia mle.
Bani wako.
Kila mmoja mvya kwake. Kila mmoja mvya kwake.
Ndio.
Ndugu mmoja katika roho akasema Mwokozi aliniondoa porini.
Porini. Amen.
Alikuwa anaangalia sana. Asokolo.
Yes.
Leta mtu anakuja juzi juzi nilikuwa naambia ndugu mmoja, ulikuwa frere, tulikubatiza huko na vitu frere. Akaniangalia akacheka, sasa mchungaji, ile dunia siwezi kueleza na siwezi kujua ilitoka namna gani ndani mwako. Ulikuwa unaigiza.
Amen.
Steady.
Ndio maana Paulo anasema kwamba mambo niliyoyapenda sasa hivi nayahesabu.
Ni ya thamani tena. Mavi.
Mavi.
Hiyo ni kweli, amen.
Ndio, ndio.
Sasa nini kinafanya hii mabadiliko ya ghafla kutoka kwa hiki na kuingia kwa hiki na kuona hii ni mavi?
Kweli.
Hapo sasa karibu.
Tulikuwa tunaigiza.
Amen.
Amina. Amen.
Ndio.
Unashangaa Fred, malaya kama yule Rahabu.
Rahabu
Rahabu ka.
Ndio anakuja kuolewa na Salmani Fred.
uzao wa Yesu Kristo.
Na Muisraeli Fred, muko batata ba mzuri babikira.
Lakini banye.
Fred. Ba mzuri banaishi neno
Amen.
Wanajitakasa kila siku.
babikira.
Eh,
Lakini Mungu anasema ule malaya ule.
Oh, ya.
Ule malaya ule.
Heshima.
Kutoka kwake ndio Yesu atazaliwa. Nawe wazia hiyo.
Kweli ni Amen.
Gizo. Amen.
Ajabu hii.
Ajabu.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atuonee huruma.
Amen.
Tuendelee ndugu.
Basi kuna mchezo mashuhuri wa kuigiza unaotayarishwa.
Kuna mchezo muhimu ambao unatayarishwa wa kuigiza. Naam.
Nao malaika wamesimama mbinguni wakiangalia.
Amen.
Nao malaika wako tu kule mbinguni wanaangalia. Ndio maana maandiko yanasema kwamba kulikuwa kimya.
Nusu saa.
Wapi? Duniani.
Ah.
Activity inaendelea.
Hapa chini mambo inaendelea. Huko juu
Kuko kimya.
Nusu saa.
Vamorola na oya.
Ndio, ndio, ndio.
Mungu atusaidie sana. Sasa walikuwa tu pale wanakaa, sababu kazi yao ni mtakatifu, mtakatifu, na wanafunga nyuso zao.
Amen.
Haleluya.
Mtakatifu, mtakatifu.
Abenu.
Ah.
Tajua tau.
Mzee hayuko bwana.
Ndio nilikuwa
Ameenda saa ngapi? Na vile tu ameenda, kila mtu mwenye alikuwa anasema sababu mwenye anaabudiwa ni yeye.
Ndio.
Yeye hayuko.
Kimya.
Wakaangalia.
Kimya.
Ameenda wapi? Kuna mchezo mkubwa wa kuigiza unaendelea mahali fulani.
Amen.
Kuna watu fulani wananongoneziwa siri ambazo hazitakiwi kuwekwa wazi.
Ndio, ndio, ndio.
Amen.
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 Eh.
Nao malaika wamesimama mbinguni wakiangalia.
Naam.
Mnajua mchezo wa kuigiza ni kitu gani?
Ehe.
Wachezaji wako tayari.
Wachezaji wako tayari.
Mnaweza kuwaona wakicheza.
Naam.
Mnaweza kumwona yule mwovu akicheza.
Na unaweza kuona shetani naye akicheza. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen.
Nakumbuka kuhusu vita, somo letu la vita vikuu vilishawahi kupigana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Amina.
Inategemea ulikuwa upande gani.
Yes.
Amen.
Kabisa.
Frère Branham alihubiri vita vikuu sana vilivyowahi kupigana.
Ndio.
Hapa hatupigani vita vipya.
Ah, bisha kitambo.
Tunapigana vita ambavyo vilishawahi. Inategemea katika vile vita ulikuwa upande wa Michael ama ulikuwa upande wa Lucifer.
Amen.
Depends.
Hakuna choice ndugu.
Mm.
Sasa hapa kile kilindi ndani mwako kitacheza kulingana na upande ambao ulikuwa katika vile vita.
Amina. Hiyo ni kweli.
Amen.
Ehe. Vilishawahi kupigana.
Ndio, ndio.
Kabisa.
Na
Mnaweza kumwona yule mwovu akicheza.
ehe.
Mnaweza kumwona yule mlaghai wa huo mchezo jinsi alivyoingia jukwani na ujanja wake apate kudanganya.
Eh. Naam. Ndiyo.
Lakini pia unaweza kuliona kanisa lililonyakuliwa likijitayarisha.
Ehe. Na Biblia inasema lakini pia unaweza kuona kanisa ambalo linanyakuliwa likijiweka lenyewe tayari.
Amen.
Katika huu mchezo tu, na yule jamaa anaendelea kujaribu kudanganya na kudhani hapa nimemaliza, lakini bado kuna kanisa ambalo litanyakuliwa ama linanyakuliwa, linajiweka tayari.
Amen. Amen.
Amen.
Kanisa ambalo linanyakuliwa ama limenyakuliwa. Soma pale vizuri.
Lakini pia Unaweza kuliona kanisa lililonyakuliwa.
Mnaweza kuona kanisa ambalo tayari limenyakuliwa linajiandaa tena kwa ajili ya unyakuzi.
Amen.
Amen.
Amina.
Yeah.
Kabisa.
Kitayarisha
You can also see the rapture in the past tense.
tayari ya wakati uliopita.
Mnaweza kuona kanisa ambalo limenyakuliwa likijiandaa kwa ajili tena ya unyakuzi.
Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Amen.
Siri hiyo.
Walinyakuliwa wakati gani?
Eh. Uh-huh.
Si kwamba tuchukua katika yeye na kutuketisha katika ulimwengu wa roho
Siri.
Mm.
katika Kristo Yesu.
Amen.
So tuko katika ulimwengu fulani, hapana tuko. Hii sasa ni pointi ya bibi harusi. Bibi harusi ako katika ulimwengu fulani, amenyakuliwa, anaambiwa mambo ya siri.
Amina.
Amen.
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 Bwana Yesu atusaidie sana.
Ndiyo.
Amen.
Yes.
Ni onyesho kuu sana.
Ni onyesho kubwa sana.
Unaweza kuona uwepo wa Mungu ukithibitisha na kuufanya huo mchezo mashuhuri uliotabiriwa hapa kwenye Biblia hii kutendeka.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Ni wakati mzuri jinsi gani wa kuishi, wakati mtukufu mno kuliko nyakati zote.
Ndiyo, ndiyo. Na pia nasema ni wakati mzuri wa kuishi namna gani? Ni wakati mtukufu sana wa kuishi kuliko nyakati.
Mm.
Zote.
Zote.
Na
Amen.
Watu wa nyakati zote wamekuwa na shauku sana ya wakati huu.
watu wa nyakati zote, wakina Danieli na wengine, walitamani sana kuishi siku hizi.
Ndio.
Mm.
Mpaka hata ndugu yetu nabii alikuwa anasema, Mungu, ningeomba unijalie nione mpaka utakapokuja.
Hiyo ni kweli. Haleluya.
Eh.
Ndio, ndio.
Ningetaka niwepo mpaka siku utakapokuja.
Oh.
Kuna vitu vya ajabu Bwana Yesu
Ajabu.
Amen.
atuonee huruma. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ndiyo.
Amen.
Basi.
Manabii wa kale walitamani sana kuona wakati huu, bali
Yes.
Mm.
hawakujaliwa.
Lakini hawakujaliwa manabii wa zamani.
Amen.
Walitamani sana kuona wakati huu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Ndio.
Amen.
Angalia nguvu za kugeuza. The power of transformation. 65 mwezi wa 10 tarehe 31 asubuhi. 65 mwezi wa 10 tarehe 31 asubuhi, paragrafu yake ya 295.
295 inasema, ulikuwa katika baba yako kama mbegu, nao ukatokea kama binti,
Ndio. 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 Naam.
Amen.
wewe, kila mmoja wenu,
Amen.
Amen.
Nabii anasema kwamba tulikuwa ndani ya
ndugu na dada.
Kweli kweli.
viuno vya baba zetu kama mbegu, lakini sisi hapa tunatokeza kama binti, ndugu.
Eh, eh. Amina. Mm.
Nabii anasema kila mmoja, wewe, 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 tulikuwa mbele ndani ya baba zetu kama mbegu,
Amen.
Amen.
lakini sasa sisi hawa kama binti.
Ndiyo. Amen.
Ehe.
Ndivyo mlivyokuja.
Ndivyo tulivyokuja.
Kama hukuwa ndani ya baba yako, basi usingekuwa hapa.
Yes. Kama hukuwa ndani ya baba, tusingekuwa na wewe, tunakuita ndugu fulani.
Amina. Kweli.
Yes.
Amen.
Na kama hukuwa ndani ya Mungu, kama unaamini ujumbe wa Biblia na ujumbe huu wa siku hii, thibitisho lake, sababu ya wewe kuketi hapa ni
Na kama hukuwa ndani ya Mungu, kama unaamini ujumbe wa Biblia, ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Amen.
kwa sababu ulichaguliwa tangu zamani
Amen.
Kweli kweli kweli
kuketi hapa.
Branham anasema kwamba kuwa kwako hapa
kweli.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
mka kanisa kadogo kama haka, watu wengine kule wanapiga vinanda makanisa kubwa kubwa, wewe unakuwa hapa, ni thibitisho kwamba ulichaguliwa huko kabla
Kabisa. Eh.
Amen.
Amen.
ili uketi hapa.
Amen.
Amen.
Na yule mwenye hakuchaguliwa kukaa hapa, hata akae miaka mingapi, siku moja atatoka.
Amina. Amina Yesu.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Kwa nini tunakaa hapa? Kwa sababu tulichaguliwa kukua hapa.
Ndiyo.
Ndio.
Amen.
Amen.
Ujumbe ulitengenezwa haswa kwa ajili yetu.
Amina.
Amen.
Ndugu mmoja aliimba katika vitabu vya wokovu eti mwana kondoo wa Mungu tunakusifu sana, uzima uliweka kwa ajili yetu. Yaani Mungu akiandaa kitu kinaitwa uzima, kuna watu ambao aliwakusudia waishi.
Amen.
Amen.
Ndio, ndio.
Mungu alipoleta ujumbe, kuna watu ambao sema hawa ndio waamini wa ujumbe. Frere, hakuna mtu alikuleta muujumbe, hakuna mtu
Amen.
Hakuna.
atakutoa muujumbe.
Amen.
Amen.
Kama Mungu ndio alikuleta
Amen.
Hiyo ni kweli kabisa.
muujumbe, basi hakuna nguvu za kukutoa kwa ujumbe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu Mungu mwenyewe ndio alituweka hapa. Hata shetani afurike namna gani, sisi tu tuko hapa ndani ya ujumbe.
Amen.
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 Hiyo ni kweli kabisa Yesu.
Mengine tu ni mchezo wa kuigiza.
Amina.
Amen.
Amen. Amen.
La sivyo usingekuwa hapa, ungekuwa huko mtaani, labda umelewa baadhi yenu.
La sivyo, naam, tungekuwa mtaani kule tunalewa. Si tulisema wiki iliyopita wandugu?
Kabisa. Eh.
Wiki iliyopita tulisema hivi.
Eh.
Kama si Mungu tungekuwa tunanyang'anya watu masimu Fred wandugu.
Kabisa kabisa.
Tuko na hizi manywele ya mingi sana. Bana, mimi ni mdevu. Mungu tuko tunaambia watu. Mungu asaidie, mimi ni yule hatari. Tunawekeana nani biso na hapana mchezo na mimi. Jo. Mungu asaidie. Nini kinatufanya tuwe hapa?
Ni neema.
Wameokoa.
Amina Yesu.
Nani alifanya kazi?
Eh, eh, neema hakuna.
Nani mzuri sana hapa?
Hakuna baba. Wengi wazuri wako.
Wewe ukiangalia ndugu, kuna watu wazuri wengi mara mingi kushinda.
Amina. Kweli kweli Yesu.
Ambao hata unamwangalia sema Mungu na huyu naye ulimwacha aje ukanichagua mimi.
Eh, amina.
Vile nilivyo Mungu. Na huyu ulimwacha aje? Lakini Mungu hakupendezwa na yeye.
Kabisa kabisa. Amen. Hiyo ni kweli.
Kuna hata wengine walikuja wenyewe kwa Yesu, nikufuate, nataka nikufuate.
Niende na wewe wapi?
Ole Yesu
Toyo ole.
Anaskana, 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 sema
Keila o
ata.
nani mbweha wako na sehemu wanalala.
wana mapanga.
Ndege wako na sehemu wanalala. Mimi sikuwake na nyumba ya kulala, nitaenda na wewe.
Eh, no uita. Oh.
Takutia wapi?
Yes.
Lesoni.
Matayo.
Nifuate.
Sasa Matayo kuko nyumba gani ya kupeleka kama wewe? Matayo kuko nyumba gani ya kupeleka hivi?
Mange nifuate. Oh yes.
Mtu wako yake mbize anakongoa yake nani ushuru, anaambia nifuate, nifuate.
Sadaka oso olonge.
Nikaanza kuelewa nabii anasema kwamba nyumbani kwa baba yangu kuna makao mengi.
Amina.
Makao mengi gani? Nabii anasema si manyumba manyumba. Ni miili.
Ah.
Kuna teofania nyingi.
Amen. Oh yes.
Sasa kuna watu fulani wako hapa ambao teofania zao ziko kule.
Amen.
Sasa huyu kama alipoangaliwa, akaangaliwa
Amen. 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 Amen.
teofania yake haiko.
Haiko.
Ataenda wapi na ataenda mteofania ya wapi?
Ataenda wapi?
Alikuja.
Ya wapi ataingia ndani?
Lakini huyu sina mahali nitamweka.
Hakuna teofania huko.
Hana teofania.
Haleluya.
Hakuna kilindi ndani mwake.
Amen. Haleluya.
Haleluya. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mtu alikuwa anafika mahali anakuta mwingine anasema huyu ni malaya, wanasema huyu ni
Pepe.
Eh.
malaya, ni malaya. Anamwangalia na skani anaona
Amen. Nyumbani.
Maskani iko.
nifuate.
Oh Bwana. Haleluya. Ndio.
Lakini watu wazuri ndugu wanaachwa kwa sababu makuhani ndugu.
Kabisa kabisa kabisa.
Yesu Kristo.
Najua sema siku zile makuhani walikuwa bora mara 10 kuliko Yesu.
Oh Bwana.
Ndio hivyo friend.
Kabisa kabisa kabisa.
Nabii anakuja.
Amen.
Masomo ibali.
Oh yes.
Kweli.
Anaskani
Arole ata. Taole.
ana makao. Utamweka wapi?
Eh, taole nyumba. Taole nyumba.
Hakuna teofania yake huko.
Hakuna nyumba yake.
Taole. No yumbira o.
Wewe nikikuita mkimbizi lazima kuhakikisha nimekujengea nyumba. Wewe hauna nyumba kule.
Amina. Eh, eh.
Utaenda wapi? Mungu asaidie sana.
Amen.
Amen.
Sasa sina mahali. Anakuja anasema wewe na wewe nifuate.
Ndio.
Na wewe unifuate.
Eh.
Hiyo ndio vile mambo ilikuwa inafanyika. Ndio nabii anasema kuwa kwetu hapa si kupenda kwetu.
Amina. Ah.
Mungu aliamua hivyo, hakuna
Na si kubahatisha.
Amen.
awezaye kututoa hapa.
Kweli kabisa, hakuna baba, hiyo ni kweli.
Not even dad or mom. Sio baba ama mama, sio pasa, sio yote.
Amen.
Tuko hapa na tuko hapa kukaa.
Ole. Amen,
Wow.
Si kukaa tu hapa mpaka kuna mahali tunaenda.
amen, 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 amen.
Amen.
Amen. Hiyo ni kweli kabisa.
Na tukiwa hapa tunatakiwa kudhihirisha huduma fulani.
Amen.
Amen.
Amen. Mungu atuonee huruma.
Amen.
Kwamba tudhihirishe jambo fulani hapa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amina Yesu.
Mungu pekee Fred ndio ako na uwezo wa kututoa hapa akitaka.
Amen.
Tu.
Aonda
Amen.
Akitaka
Amen.
kabisa kabisa.
pekee.
Pekee.
Na kazi kiisha.
Na inasema hakuna pepo ya kutosha kuzimu ambayo
Amen.
Ah.
inaweza kuondoa mtoto wa Mungu katika mikono yake.
Bobe.
Anasema Baba aliyenipa ninyi ni mkuu kuliko yote.
Kuliko
Amina, hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli
Amen.
Amen.
kabisa.
Kuna mtu anaamini hivyo?
Amen.
Amina, hiyo ni kweli
Tunaamini
Lakini usikuwe
baba.
hivyo.
ile ndugu, naona mimi ni kama nitashindwa. Naona vita imekuwa mingi.
Eh.
kwani jikabe pepo.
Ata.
Naona nitashindwa na ujumbe.
Eh.
Shindwa ndugu.
Ni ocho.
Isitashinda.
No motendela ocho.
Ukitaka kushindwa shindwa.
Tutakutembea tu.
Mungu asaidie sana. Kwa sababu hii mambo ndugu haikuwa mambo ya kung'ang'ana kushindwa.
Amen. Amen.
Ah, ata.
Sisi hatuko hapa kwamba tunang'ang'ana.
Eh.
Hatujui nini kinaendelea.
Ata benwe.
Nguvu fulani zinakushikilia tu. Ukitaka kuingia kwa shida unaona unakuta, unapita.
Waimana, robo waimana robo.
Na nilipita namna gani? Naenda mahali fulani.
Sema Seigneur.
Nilipita pitaje?
Amen.
Kinaendelea. Na sijui ndugu.
Hallelujah. Amen.
Ndio fulani. Kuna mtu fulani anasema huyu.
Kweli kabisa Yesu. Amen.
Huyu. Amen.
Wetele bene beni mwene om.
Oh!
Hiyo ni
Lazima tuwe hapa.
Lazima, lazima.
Hallelujah.
Eti baba yangu aliyenipa hawa
Amen.
Oh.
ni mkubwa kuliko.
Amen.
Amen.
Hiyo ni kweli
Kweli Bwana wa
Amen, amen.
kabisa.
mbinguni.
Kabisa kabisa kabisa.
Oh, asante Yesu.
Now
Amen.
Oh.
we have arrived. Tuko katika nchi ya ahadi. Hapa ni kwetu kukaa.
Haleluya. Bwana wa mbinguni. Yesu Kristo.
Tulitembea tembea kama Ibrahimu wa zamani, kama tulivyoona, alitoka Betheli akaenda mahali pengine, akaenda mahali pengine, lakini alipofika miale ya Mamre akasema hapa ndo nyumbani.
Miane ya
Naona
Na
ndio, ndio.
hapo.
pia anasema hapa ni miale ya Mamre.
Naona.
Ndio.
Huu ni ujumbe wa wakati.
Neno.
Hapa tunatembelewa na Elohim. Tunakaa mahali hapa.
Eh,
Amen.
amen.
Elohim hapa anakuja na anatuletea nini? Ahadi ya kuzaliwa kwa mwana.
Amen.
Eti kuna mwana anapaswa kuzaliwa.
Amen, amen. Ndio, ndio, ndio.
Amen. Na ahadi ya kuzaliwa kwa mwana tunakutana na Elohim miale ya Mamre.
Amina. Amen.
Ujumbe wa wakati.
Amen.
Hebron.
Hebroni.
Ndio maana ndugu akasema nipe mlima huu.
Ndio, ndio.
Joshua akasema na Caleb, Joshua, nipe huu mlima.
Kale. Mlima.
Hebron.
Amen.
Ndio mlima wangu.
Amina.
Amen.
Mengi yalifanyika Hebron.
Kabisa. Hiyo ni kweli.
Ndio, ndio.
Branham anaenda mbali mpaka anasema kwamba hata Kalvari, Golgotha ilikuwa Hebron.
Kalvari. Yeah. Amen.
Amina.
Mnajua zamani walizikwa pale.
Amen.
Hata Adamu.
Oh.
Hata Adamu alizikwa Hebron.
Amen, amen, amen.
Hapo na anasema quartier general ya Mesa.
Amen, amen.
Hebron.
Amen.
Amen.
Na nabii anasema tukifika Hebron tumefika.
Tumefika Baba.
Amen, amen.
Tumefika Yesu. Amen. Hiyo ni kweli Kristo.
Amen.
Ndio.
Hiyo ni kweli.
Na wengine wenu hapa nje na mnazurura kila mahali pamoja na mke wa mtu mwingine.
Eh.
Tungekuwa tumefanya hivyo Fred.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kabisa tungekuwa hivyo Yesu.
Ndio.
Na ninyi wanawake huko nje mliolewa na mnatembea huku na huko
Oh. Amen.
Ndio mngekuwa mnafanya
Ndiyo,
na wanaume wa
manake.
ingekuwa hivyo.
Ndio mngekuwa mnafanya hivyo.
Ingekuwa hivyo.
Nini kinafanya msifanye hivyo?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Neema ya Yesu. Neema ya Yesu.
Amen, amen.
Amen.
Tumefika.
We are home.
Ndio maana ujumbe ndugu, acha tafadhali, acha tafadhali, acha tafadhali.
Fanya tafadhali. Amen, amen.
Mungu alisema huu ni mti wa mema na mabaya, huu ni mti wa nani.
Amen.
Chagu.
Ingekuwa vizuri ukule huu. Basi. Na akasema kila mbegu izae
Kwa aina yake.
Kwa aina yake.
Yes.
Ehe. Ni hivyo.
Hapa tuko ndugu, tafadhali kuja kanisani. Ndugu tafadhali, tafadhali ndugu kaa nyumbani.
Ah. Bobo.
Kama hapa si kwenu, tafadhali kaa nyumbani.
Eh. Yana mabomboka nose. Hivivo kabisa.
Amen.
Hivi. Ona hiyo kwa nose.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini kuna wengine ndugu kuko kilindi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mpaka na vyako nini kinavutia kule mlimani? Kule mlima ndani ya ujumbe mko nini ndugu?
Amina.
Ndio.
Wakati mwingine ukisikia tu ukikaa ndani, ukiingia mkanisa hata kama ulikuja umeboeka.
Ndiyo.
Hata umevunjika moyo.
Abe ikele vivo.
Lakini ukianza kusikia ujumbe wa wakati, kitu fulani kinaweza
Hiyo ni kweli Yesu.
Nini kinaendelea?
Bwana.
Nini kinavutia kule mlimani? Ndani ya ujumbe mko nini?
Kuna kitu kinavutia.
Tumefika Hebron.
Amen, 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 amen.
Lakini kwa nani? Kwa akina Caleb.
Iwe olamboka wa olamboka.
Amen. Ndiyo, ndiyo.
Amen.
Olamboka.
Hallelujah.
Hapa kitu kama hicho.
Naam.
Unaona, bali ulikusudiwa kuwa hapa.
Naona
Amen.
ulikusudiwa kuwa hapa.
Amen, amen.
Mungu alikuwa ashawaza hilo. Ilikuwa katika mpango wake wa milele.
Amen. Amen.
Naam.
Unaona, huwezi kujizuia.
Unaona? Hauwezi uwe hapa.
Hauwezi ndugu.
Hata ukijitahidi kuwepo.
Hauwezi, hakuna jinsi.
Nilikuwa nikisema wandugu wengine walikuwa sema babranu wabure wano. Watu wangu ya ile tena wanu kanisa.
Eh.
Bipela bipela na byachunda.
Bure siwezi kwenda mwile kanisa. Je, hivi wanapiga kengele. Mungu akusaidie sana. Huwezi jizuia.
Eh.
Mungu akusaidie sana.
Eh.
Amen, amen.
Eh.
Tulikuwa na dada yetu mmoja kule nyumbani, mruhusu niwashuhudie.
Ndiyo.
Mkwe yake ya mke wangu, dada Mwangaza mnamfahamu.
Ndiyo.
Alikuwa mke wangu akifika pale kwa sema anaanza kucheza, mimi mnacheza cheza hivi. Yeye na mume wake na watoto wote wanacheka mpaka wake wangu wanakasirika, wanatoka.
Amen.
Hivi saa hii.
Eh. Anaruka. Anacheza sasa.
Huwezi jizuia.
Huwezi. Amen.
Huwezi jizuia.
Amen.
Huwezi jizuia ndugu.
Ah, hauwezi. Hauwezi. Kukuwa huko huko hauwezi.
Si yeye anayependa, ni yeye anayechagua.
Ah. Amen.
Amina.
Haleluya.
Utafika wakati
Amen.
Amen, amen.
uingizaji kunaisha.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tengeneza unyakuo ndani yako.
Amen.
Amen.
Unaona wakati unasema amen kutoka ndani ya moyo na unaamini kabisa kitu fulani kinafanyika.
Eh. Amina Yesu. Kabisa.
Amen, kitu fulani kinafanyika.
Amina Baba.
Amen, kitu fulani kinafanyika.
Kweli, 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 kweli.
Pole pole, na nasema tumenyakuliwa, lakini tunajiandaa kwa
Ni kweli.
Amen.
unyakuo. Nini kinatuandaa?
Amen. Amen.
Ujumbe.
Neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Sauti ya mwaliko inakuja kutuandaa kwa ajili ya unyakuo, lakini tayari tumenyakuliwa
Amen. Amen.
Amen.
kutoka kwa kitu hiki hapa, tukisikia hamu ya kitu hiki hapa.
Ndio, ndio.
Amen.
Ndio, ndio.
Haleluya.
Amen. Huwezi kujizuia.
Oh, huwezi kujizuia.
Kuna Baba, yeye ni Mungu.
Ah, ah. Oh. Amen.
Hii friend haitegemei tena kile shetani anapanga. Eti baba chao walifanya kikao, ndipo anasema kwamba utarudi nyuma.
Hapana. Eh. Oh, eta ye.
Ile ilishapita hiyo kiwango.
Nini? Eta ye.
Amen, amen.
Ilipita hiyo shwa.
Amen, amen, amen.
Iko juu sana.
Ndio.
Sana.
Yaani hatuwezi kujizuia.
Ya nini? Hawezi.
Hapana.
Amena. Ishapita.
Amen. Hata shetani hajizuii kushindwa.
Mungu atuonee huruma. Na pia anasema mahali fulani kwamba Mungu anapokuita akikuokoa, hata yeye Mungu mwenyewe hawezi tena
Amen.
Hawezi,
kukupoteza.
Hawezi kukupoteza.
hawezi.
Hata jichanganye mwenyewe.
Hawezi. Hawezi kugeuka tena.
Mungu akishakuokoa, Mungu hawezi tena, hana nguvu.
Amina, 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 amina.
Ye mwenyewe hawezi tena kugeuka.
Mungu hana nguvu ya kupoteza mtu aliyemuokoa.
Ah, hakuna.
Amen. Amen.
Yo.
Ndio, ndio.
Hey, hey.
Asante Yesu.
Amen.
Amen, amen.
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 Tunaenda polepole katika kunyakuliwa. Tunaenda polepole katika kunyakuliwa. Frère Branham anasema kwamba wakati tunapoendelea kula neno,
Eh.
Amen.
yule mbwa mweusi ndani mwetu anaendelea kuzorota. Anaendelea kuzorota.
Anakonda okonda yokonda.
Anaendelea kuzorota. Na yule mbwa mweupe anaendelea kupanuka.
Eh.
Anaendelea kupanuka.
Amen.
Mbwa mweusi ni nani?
Nisaidie daima Yesu.
Huu mwili wa aibu ambao tunavaa.
Amen.
Wote ambao tunavyoendelea kula neno, ndio huu
Daima.
Ndio, ndio.
mwili unaendelea kukosa nguvu, ndipo yule roho anaendelea kupanuka.
Unazofika. Eh, amen.
Ndio, ndio.
Theofania yako inaendelea kupanuka.
Amen.
Inaendelea kupanuka. Siku moja nabii anasema kwamba italipua.
Mm. Amen.
Itapaa ule wa kutokuharibika. Ndipo safari hii. Mungu anisaidie sana.
Amen. Yo, Yesu nisaidie daima
Amen,
Mungu
Baba.
amen.
anisaidie sana.
Amen.
Nabii anasema itakuwa wimbi baada ya wimbi.
Yo.
Wimbi ba ush.
Yo.
Ndio.
Ush. Wimbi baada ya wimbi na utukufu wake. Ush.
Ndio, ndio, ndio.
Ush. Na anasema waliolala katika Kristo.
Nijalie Baba.
Haleluya. Ndio.
Amen.
C'est vrai.
Na utakuwa tunafungwa tu.
Haleluya. Amen.
Unaona tu mtu anatoka mahali, karibu ndugu fulani, karibu, karibu, karibu.
Ndio. Ndio.
Ndugu na dada ambaye yuko katika mwili anasema, umeshikwa na wazimu ama
Hey, hey.
Malaria hii.
hauoni huyu ndugu?
Ndio, ndio.
Karibu ndugu fulani, karibu dada fulani, karibu dada fulani.
Hey. Hey.
Ndio, ndio.
Hey.
Anasema inawezekana tukae katika hiyo hali kama muda wa miaka kadhaa.
Amina Baba.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Oh, Mungu atuonee huruma.
Amen.
Amina.
Itakuwa ni wakati wa ajabu, tamasha ya ajabu sana.
Amen.
Amen.
Kwa yote tunayoyafanya
Tamasha ya ajabu.
Ndio, ndio.
tuweke kando,
Amen.
Oh Baba.
tufikie utukufu.
Amen.
Mungu atuonee huruma.
Amen.
Usikose hiyo siku.
Ndio, ndio.
Mungu anisaidie nisikose hiyo siku.
Amen.
Hata nikipewa nini ulimwenguni, hakiwezi kutosha kwa ajili ya hiyo siku.
Amen. Hakuna Baba.
Amen.
Na siku nitaiacha.
Hakuna kitu kinafananishwa na hiyo siku.
Hakuna kitu.
Nabii anasema kama ungekuwa mtu mwenye kuwa na akili ya kutosha, ungeomba Mungu nisaidie nisikose hiyo siku.
Amen.
Nisikose huko.
Amen.
Nisikose huko Bwana.
Hiyo ni kweli.
Amen, amen.
Yes.
Una baba, yeye ni Mungu, na wewe ulikuwa ni mbegu.
Una baba, yeye ni Mungu. Nabii anasema una baba, yeye ni Mungu, na
Mm.
Na wewe ulikuwa.
wewe ulikuwa ni mbegu.
Mm.
Tunaenda sasa utukufu kwa utukufu, nguvu, uweza kwa uweza, ujazo kwa kujazwa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haitegemei kile tulicho, bali kile alichofanya.
Ndio. Amen.
Amen.
Tuangalie muhuri wa saba.
Oh.
Mungu atuonee huruma.
Amen.
Lakini bado ningali na hepa somo langu, nitaingia ndani ya somo langu.
Amen.
Mwajua nyote hivyo, ndio hivyo tunaona mara mingi tu huwa tunaenda hivi.
Eh.
Amen.
Eh. Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu akitujalia neema, hata kama si leo, siku nyingine mtasikia.
Mm. Amina.
Hata kama itakuwa kwa mtandao itawezekana.
Kabisa kabisa kabisa.
Yes. Muhuri wa saba, paragrafu ya 53.
53.
Naam.
Nasema. Alafu wakati mihuri ilipofunguliwa, Mungu
Ndio.
Angalia hapa.
angalia hapa.
Ehe. Na anasema wakati mihuri imefunuliwa, Nabii anasema angalia hapa sasa wandugu.
Yeye
Mm.
Yaani anataka kusema nini? Muweke usikivu sasa ili jambo lisiwapite.
Amina. Kabisa kabisa.
Msikie sasa.
Mm.
Yeye hata hakufunua mfano wowote wa ule wa saba.
Eti nabii anasema lakini ilipofika muhuri wa kwanza ulifunuliwa, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Ilipofika wa saba hata mfano peke yake Mungu hakufunua.
Mnaona, ni siri kabisa ya Mungu.
Mnaona? Ni siri kabisa ya
Amen.
Amen.
muhuri wa saba ni siri kabisa ya Mungu. That is a perfect secret with God.
Mm.
Ni siri kabisa ambayo inakaa na Mungu. Ndio vile Kiingereza nasema. Hapana ya Mungu. The perfect secret with God.
Yeah, ambayo inakaa na Mungu.
Yaani ni siri yenye inakaa na Mungu. Mungu hakuaga anaiachilia.
Siri kamilifu.
Yenye inakaa na Mungu.
Amen.
Oh, Mungu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Eti ule muhuri wa saba ulipofunguliwa, Biblia inasema kwamba mbinguni kulikuwa nusu saa kimya.
Amen.
Mungu akatoka.
Mm.
Alafu kuna siri ambayo inakaa kamilifu ya Mungu. Paulo alisema kidogo kwa sema, akasema kwamba Kristo ndani yetu tumaini la utukufu.
Tumaini lenye utukufu.
Ndio siri zote ilikuwa Kristo akae pamoja na bibi harusi wake na
Amen.
Amena.
akae ndani mwake.
Amen.
Muhuri wa saba ulipokuwa ukifunguliwa, alitoka kule akaja.
Mm.
Yaani kuna kwa ile maongezi mtu anaongea.
Eh.
Amen.
Unasikia eh?
Nani atajua hii?
Ah, hakuna.
Hii hairuhusiwi hata symbol, hata kaishara hairuhusiwi kujuliwa.
Mm.
Bibi harusi peke yake.
Amen.
Hata tuhubiri muhuri wa saba umefunuliwa.
Amina.
Ndugu, sio kufunua muhuri wa saba. Muhuri wa saba ni siri ndani ya siri.
Eh. Kabisa.
Amen.
Amina.
Tunaweza kusema imefunuliwa, lakini haifunuliwi kwa kanisa.
Ah.
Kwa bibi harusi.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Yes.
Angalia. Sasa tutasoma katika Biblia katika muhuri wa saba.
Ndiyo.
Huo unapatikana katika Ufunuo sura ya 8.
Ndiyo.
Hata alipoifungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa.
Ndiyo. Kukawa kimya mbinguni kama nusu saa.
Amen.
Unaona ile kuna ndugu huko na mtu unaandika sheri, unaandika kabarua kadogo. Sheri, unaona ile nini? Ile yenye iko mahali fulani. Upe ndugu usinajua. Sheri, unaona ile nini ile iliwekwa mahali fulani, upe ndugu ule tulisema.
Ndio tulisemaka.
Ule tulisema.
Eh. Eh.
Hiyo ujumbe hata kama unajua kusoma Kiswahili, huwezi kuelewa ujumbe.
Hawezi kuelewa.
Wako na akili ama nini? Sheri, unajua ile nini ambayo tuliweka mahali fulani, upe ndugu ule tulisema.
Eh.
Ujumbe unauelewa?
Hautaelewa.
Utajaribu kujikaza,
Mm. Na uibe. Eh.
lakini sheria akipata tu ule ujumbe unaona
Ameelewa.
Eh.
Amejua.
nini kinaendelea.
Amen.
Ni yake. Ni siri.
Huu ni muhuri wa saba.
Kabisa kabisa.
Ni siri.
Iko kati.
Yaani nusu saa kimya.
Kabisa.
Yaani wamoja wanabeba Biblia, Biblia ni msitu, Biblia ni msitu. Lakini anaanza inasema unaanza kucheka.
Yesu. Yesu.
Na unalia ni huku mjinga wewe, unalia nini? Ah, kuna siri hapa inabeba. Na akasema hichi kinakuwa kitabu cha mapenzi.
Amen. Oh, amina.
Daudi anasema, unani mwili mifupa yangu ime. Daudi siku gani mifupa ilimtoka?
Hakuna.
Bibi harusi akiangalia anasema,
Ah.
kitabu kiko na makote mingi sana.
Ndio, ndio.
Kabisa kabisa.
Angalia Yesu. Eti Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Siku gani Mungu wake alimwacha Daudi?
Ah.
Kitabu cha makote.
Makonde kabisa.
Amen. Lakini bibi harusi anapoanza kusoma hivi anaanza. Samson alikuwa na nguvu mingi, akaua simba. Unaangalia nguvu sasa. Yesu Kristo huyu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ni
Amen.
Amen.
kitabu cha makodi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Kabisa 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 kabisa. Amen.
Hivyo ndivyo hichi kitabu kilivyo.
Amen.
Mm.
Amen.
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 Oh, Mungu atusaidie sana.
Amen.
Amina Bwana.
Naamini bibi harusi anaelewa nini maana ya kodi.
Ni kweli. Amen.
Amen. Ndani tena amen.
Tunakumbuka tukihubiriwa na mtumishi wa Mungu Martin Wanjala kuhusu wimbo ulio bora.
Mm.
Amen.
Wangapi walikuwa pale?
Tulikuwa
Ulikuwa pale. Somo ilikuwa nani? Ilikuwa mwanamke asiye na matiti.
Eh.
Yes.
Ilikuwa somo mwanamke msichana asiye na matiti.
Mwanamke asiye na matiti.
Anaenda kuolewa lakini hana matiti.
Hana matiti.
Ilikuwa somo. Huyo mtumishi anataka kuongea nini?
Mungu atusaidie sana.
Makonde.
Afrere. Ujumbe ulitoka mle ndani.
Amina. Amina.
Amen.
Tukaambiwa matiti ni nini?
Amen.
Tukaambiwa kukosa matiti ni nini?
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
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 Biblia hichi ni kitabu ambacho kiko wazi, lakini kwa watu
Amen.
Kabisa.
special,
Amina.
Amen.
si kwa kila mtu.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema kwamba unaposoma tu Mwanzo mpaka Ufunuo, kama hujaona Yesu kwa kila vesi, umesoma vibaya.
Amen.
Rudia tena, rudia tena.
Rudilia tena, uanze tena kusoma. Yaani ukifungua popote Biblia, hata kama umechoka, sema nimechoka, sijui nitasoma, ukifungua tu hivi lazima umuone Yesu.
Songolola.
Amina
Kabisa kabisa.
Kama hujaona Yesu hapo, haujasoma.
Yesu.
Anza tena kusoma tena upya.
Kabisa. Amen.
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 Kabisa kabisa.
Oh Bwana.
Bwana Yesu atusaidie.
Ndio.
Tuangalie muhuri wa saba tu, 249.
200.
49.
Nimesema. Sasa kwa nini?
Sasa
Hebu na tuthibitishe jambo hilo.
Naam.
Kwa nini?
Ehe.
Ni ile siri ambayo hakuna mtu aijuae.
Ndiyo.
Yohana alikatazwa kuandika juu yake, hata kuandika mfano wake.
Ndiyo.
Kwa nini?
Ndiyo.
Hii ndiyo sababu hakukuwako na shughuli zozote mbinguni.
Ndiyo sababu mbinguni hakukuwa shughuli. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kulikuwa kimya mbinguni.
Ndiyo.
Yesu alitoka mbinguni akashuka hapa duniani anakuja kuongea. Oh. Mungu atusaidie sana. Yohana hakuruhusiwa kuiandika.
Ndio, ndio.
Sababu ilitakiwa nje iseme sikio kwa mdomo pole pole, mwingine asisikie.
We. Kabisa.
Kunongoneza.
Kunongoneza fe.
Eh.
Ndio maana unaona watu wengine, ndugu, mtu anaenda kanisani kama vile mwenye anasukuma, twende kanisani.
Amen.
Twende tu. Basi ni lakini mwingine akiambiwa twende nyumbani mwa Bwana.
Amen. We.
Haleluya.
Toye.
Huyo mtu ako na shida gani?
Eh.
Ni watu wawili wako katika dunia mbili tofauti.
Tofauti. Kabisa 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 kabisa.
Wako tofauti.
Amen.
Ehe.
Amen.
Sababu hakukuwako na shughuli zozote mbinguni, ingetoa hiyo siri.
Ndiyo. Eti kama nabii sema kama hata mmoja angetikisika hivi tu kidogo hivi, siri ingekuja. Ilibidi kila mtu venye alikuwa akakaa vile vile.
Kimya ni ganga.
Ehe.
Mnaona jambo hilo sasa?
Mnaona hilo jambo sasa?
Andiko linasema amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Tuende 252.
252. Lakini hapa kuna ngurumo saba mfululizo, moja baada ya nyingine.
Naam. Moja baada ya nyingine.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ehe.
Hiyo namba kamilifu.
Naam.
Ngurumo saba mfululizo zilitoa sauti zideshi zikifanya tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mfululizo.
Ndiyo. Zilitoa sauti zake. Ehe, 2, 3. Ndiyo.
Ndugu Branham anapiga piga mimbara mara saba.
Amen.
Ndipo mbingu hazingeweza kuandika jambo hilo.
Mbingu zilishindwa kuandika, sababu zilienda 1, 2, 3, 4, wewe utaandika hiyo hesabu.
Hata dictation.
Zilienda mfululizo eti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mpaka mbingu zilishindwa, zilibidi zikae tu, zilishindwa tutaandika nini?
Mbingu haziwezi kujua juu ya jambo hilo.
Mbingu hazijui nini kinaendelea katika hii swala. Ndio maana ule Frere Grace aliimba ça a été difficile.
Ilikuwa ngumu.
Nikifika pale naanza kulia, Mikaeli atakuja niseme kwamba unalia nini mbele za Mungu? Sema Mikaeli, hauelewi hii siri.
Hauwezi elewa hivi.
Hii siri wewe uielewi.
Obele kale ata uri ata e.
Haujui hizi vitu. Tokea umeumbwa Mikaeli, huku tu hapa mbele za Mungu unaimba imba tu.
Mtakatifu mtakatifu Moses.
Haujui wewe.
Amen.
Uko mbele ya dhambi hivi, uko oblige uikimbie.
Eh.
We!
Unalazimishwa.
Haikuwaki mchezo frere.
Mbingu hazijui hizo siri.
Amen.
Eh. Hazijui.
Tulia Mikaeli.
Ndio maana Frère Branham anasema kwamba nitakapofika kule, ishara ya kujua kwamba nimefika kule, nitaimba Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me.
Amazing Grace. Amazing Grace.
Hallelujah.
I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Biblia inasema kwamba siku utafika mbinguni na usikie kwa kilima fulani kule, kuna kanyumba kwenye
Ndio, ndio, ndio. Amazing Grace.
Amen.
kichaka, unasikia mtu anaimba Amazing Grace, useme tu hatimaye mzee naye ameingia, ndugu Branham naye ameingia.
Amen.
Amen.
Basi ndio wimbo nitaimba mbinguni wa kwanza, Neema ya Ajabu,
Alishafika. Amen.
Neema ya ajabu.
jinsi ilivyo tamu inaposikika
Amazing grace.
Ndio, ndio.
masikioni, iliokoa mwenye dhambi kama mimi.
Amina Yesu.
Which life
Amina Yesu.
Hauecha
Mm.
wenye hatia.
Amina Yesu.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atuonee huruma.
Amen.
Yes.
Hakuna jambo lingine lolote, maana hakuna jambo linaloendelea.
Hakuna jambo lingine lolote. Hakuna jambo linaendelea.
Ilikuwa ni wakati wa kupumzika.
Ilikuwa ni wakati wa kupumzika malaika mbinguni.
Ndio.
Naam.
Ilikuwa ni kuu sana mpaka ikafichwa malaika.
Ilikuwa ni kuu sana.
Amen.
Hiyo siri ya muhuri wa saba ndugu ni kuu sana mpaka hata malaika wajui nini, mpaka hivi hawajui nini kinaendelea.
Yo. Kebimona.
Amen.
Hawajui. Wao tu wanatuma tu waenda linda fulani. Baadaye tena wanakuja ripoti mtoto wako hivi, analala bila kuona bwana.
Yo.
Huyu naye, huyu naye ndio mtoto wake huyu naye. Enda tena mumuulize tena bwana, anakaa pale. Hata wajui nini kinaendelea.
Amen.
Eh.
Yes.
Sasa kwa nini kama shetani angeipata huenda akasababisha uharibifu mkubwa?
Naam. Kwa nini? Kubwa kila kitu.
Ndio. Hicho hapo kitu kimoja ambacho yeye hajui.
Naam. Nabii anasema hicho ndio kitu pekee hawezi kujua shetani.
Ndiyo.
Ehe.
Sasa yeye anaweza kufasiri lolote analotaka na kuiga kila namna ya kipawa,
Sasa ndio.
Kabisa
Ndio.
na tumaini mnajifunza,
kabisa.
Amen, tunaelewa.
Kitu wa kwanza
lakini hawezi kujua jambo
Ah ah.
Hawezi kujua hilo jambo, ni siri ya ndani kwa ndani ya Bwana na bibi peke yake.
Ah.
peke yake.
Shetani hawezi kujua.
Amen.
Unaweza kuwa ndugu kuko mtu mwenye anakuwa mzoefu wa kujua masiri kukaa vibambazi, lakini hii ya muhuri wa saba hata akae aje.
Hata
Sasa kuna wakati watu wanakaa hivyo tu na
kote
mtoto. So unaona hata wazazi kuna wakati anaanza kuangalia tu mtoto hivi.
Amina kabisa kabisa.
Sasa hiyo hata kama uko mtu kabisa ule jasiri wa kujua masiri,
Ah.
psychologist.
Ata.
utaelewa nini?
Hakuna
Hakuna. Hakuna hapo.
hata alijaandikwa katika neno,
Haleluya Bwana.
Hata ni jandi.
ni siri kabisa.
Ni siri kabisa.
Amen.
Ehe.
Malaika kila kitu kilinyamaza.
Ehe. Kila kitu kilinyamaza.
Kama wangalifanya msogeo mmoja, huenda ingetoa kitu fulani.
Yes. Ehe.
Kwa hiyo wao walinyamaza tu, wakaacha kupiga vinubi, kila kitu kilinyamaza.
Walinyamaza tu, wakaacha kupiga vinubi, kila kitu kilinyamaza. Sasa niwaambie siku moja ndugu. Yesu anatoka kule nanili, kule kwao na kina ule frere nani, ule mfupi
Zakayo.
Zakayo.
Zakayo, Yeriko.
Yeriko, yes.
Yeriko. Yesu anatoka Yeriko anakuja, watu wanakuja na kelele mingi wanamfuata. Hapo kuna ndugu jamaa mmoja anaitwa Kipofu Bartimayo.
Yes.
Ndio, ndio.
Huyu mtu hajawahi kuona maisha yake.
Mm.
Anakaa tu pale. Na Biblia inasema jana yake alikuwa ametoa mwana kondoo ambaye alikuwa ndio macho yake.
Ndio, ndio. Ndio.
Amen.
Akatoa huyu mwana kondoo ili binti wake alikuwa naoma aponywe.
Amen, amen.
Makuhani akamwambia hapana, Bartimayo, unaweza kufanya chochote, tutakununulia. Akasema nilimwahidi Mungu nitatoa huyu huyu. Akatoa. Akawa anakaa pale akasema najua Mungu ana mwana kondoo kwa ajili ya macho yangu.
Amen, amen.
Amen.
Nini kilifunulia Bartimayo kwamba akipeana mwana kondoo kuna mwana kondoo kwa ajili yake?
Akipeana mwingine
Ile mbegu
Mm.
Bartimayo anakaa pale. Siku moja tu akasikia, unajua ni mtu hajawahi kuona, hajui dunia inakaa namna gani. Akasikia oye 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 oye. Watu wenye wanaona wanasema ndio yule jamaa mnafiki huyu. Ndio lakini yeye mwenye haoni akashika mtu mmoja.
ata ale beno mwekana.
Ni nini? Ni nini ndugu?
Yo.
Ni nini brother?
Yesu.
Yesu wa Nazareti.
Yo.
Yesu.
naona vino
Watu wenye wanaona wanamwambia Beelzebuli ana mapepo.
Mm.
Mtu mwenye haoni hajawahi kumsikia, hajawahi kusikia
Eh.
Aita beno bange babena.
ni nani eti? Yesu wa Nazareti.
Haleluya.
Yesu Nazareti.
Kilindi frere.
Zile mekanismi zikaanza kunani
Amen, amen, amen.
Zikaanza kutumika kazi.
ikaenda mpaka
Iye wewe.
Amen.
ndo ule mponaji wa macho.
Ola mwana kondoo iye wewe.
Amen, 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 amen.
Ndio huyu sasa.
Amen, amen.
Hizi ni vitu hakuna kitu kinasemekana, lakini ni vitu viko ndani kwa ndani, kilindi kwa kilindi, haviandikwi.
Amen.
Eh.
Haviandikwi
Eh.
Vinasoma tu na Bartimayo peke yake.
Inosa.
peke yake.
Eti Yesu wa Nazareti zile.
Eh.
Yesu wa Nazareti anapita.
Iye we.
Mwana wa Daudi.
Yesu. Yo, abenwe.
Hajawahi kusoma Biblia kama Yesu ni mwana wa Daudi.
Eh.
Haisemeke na macho ya dunia.
Mwana wa Daudi alijua wapi mwana wa Daudi ni Yesu?
Mwana wa Daudi ale Yesu.
Alitoa wapi?
Yo.
Huu msemo aliutoa wapi?
Mm.
Mwana wa Daudi ni rehemu. Ni rehemu.
Mm.
Ninaweza kuwazia wengine kusema brother, kaa kimya bwana, acha kaa kimya brother.
Kuja.
Mwana wa Daudi. Unasema brother, nyamaza bwana, piga kelele bwana. Mwana wa Daudi.
Eh.
Mpaka
Yesu akiwa kwa maili kama 5 kule, hiyo sauti ikaja.
Amen. Sauti yaingera mpaka ndani.
Ikaita tena.
Amen, amen, amen.
Ikagusana tena.
Waya.
Kuna mtu ananiita.
Waya zimekusana.
Amen.
Waya zimekusana.
Nataka nini? Nataka nipone tena.
Amen.
Nataka kuona tena. Nini kinafanya hii ndugu? Yesu anazungukwa huko, lakini sauti ya kulia kwa Bartimayo inasafiri na kupita kelele za watu na kumfikia Yesu kwamba niponye mwana wa Daudi.
Amen, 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 amen.
Walikuwa katika ule mkutano. Alijua kwamba ikifika hapo natoka Yeriko ndo saa utapona macho yako.
Amen. Amen, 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 amen.
Hapo ndio mchezo utachezwa sasa.
Hallelujah.
Usisubae Bartimayo.
Oh, Bwana.
Hapa. Yesu akasema na mwana wa Daudi nirehemu.
Sema Seigneur. Hallelujah. Ndio.
Saa hii hapo. Na ilipofika ni mechanism kama kaka kaka sema
Hallelujah Bwana.
Oh.
ndo saa hizo.
Amen, amen, amen.
Mwana wa Daudi nirehemu.
Amen.
Biblia inasema unaposikia sauti yake leo usifanye
Ndio.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Bartimayo alipata.
Amen.
Usifanye moyo kuwa mgumu.
Amen.
Amina baba, karibu
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Yesu. Kweli.
Tunaweza kuangalia kidogo tena.
Oh, Bartimayo.
The Son of David, have mercy on me.
Mwana wa Daudi, nionee huruma.
Rehema.
Mwana wa Daudi ni rehemu. 61, 61, mwezi ya 61 février le 15.
Mwezi wa pili 15
Le 15 février 61. 146.
46, 146.
146. 148 mwisho.
Ndio. Hiyo ni kweli.
Hiyo ni kweli?
Hivyo ndivyo ilivyo na huyu jemadari mkuu mwenye nguvu wa jeshi la Bwana alikuwa hapo usiku huo kama vile alivyokuwa pale.
Ndiyo. Naam. Naam.
Nanyi mwajua kuna jambo moja ama lingine kulihusu mahali Yesu alipo.
Ehe. Ndiyo. Kila mahali Yesu alipo kuna nini ndugu?
Jambo moja ama lingine
Kuna jambo. Kuna jambo moja ama lingine, lazima tu kuna hosana.
Amen.
Haleluya Bwana.
Amina.
Wengine kweli Bwana. Sababu watu wako nini?
Amen.
Mbona watu wanafanya fanya hivi? Yesu akiwa mahali popote lazima kuna hosana, kuna nini?
Jamani. Amen.
Kuna nini? Hawezi kuzuia hilo.
Amen.
Nimesema kama upendi kelele, usiende mbinguni.
Amina. Ndio, ndio, ndio.
Amen. Amen, amen.
Mbinguni sehemu ya kelele na kelele na kelele. Unasikia, nikasikia ngurumo kama ya radi, nikasikia yeye akisema tu amen, ngurumo kama maji mengi bu bu bu. Yaani mbinguni kelele na kelele na kelele.
Amen. Haleluya, na matakatifu anakuja.
Kule mbinguni utafika depression. Kwa sababu akisema tu nguru kama maji mengi bu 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 bu.
Depression.
Ndio amesema.
Lakini
Mungu atusaidie sana.
Amen.
kuna jambo moja ama lingine kulihusu mahali Yesu alipo, siku zote unasikia kelele nyingi sana.
Ndiyo. Mahali Yesu alipo zote unasikia kelele nyingi sana.
Kabisa.
Amen.
Ndiyo.
Amen.
Tuna haki ya kusema hosana Bwana. Tuna haki ya
Amina.
Amen, amen.
kusema haleluya.
Sema amen, amen.
Tuna haki ya kusema sifa kwa Bwana. Maana hapa yuko mkuu kuliko Sulemani.
Kabisa.
Amen.
Hapa kuna mkuu kuliko Paulo.
Amina, amina.
Hapa yuko mkuu kuliko
Amen.
Ndio, ndio.
Branham. Yuko hapa sasa.
Amen.
Yuko hapa.
Amen.
Ndio.
Amen.
Naam.
Sijui ni kwa nini, bali ndivyo ilivyo.
Sijui kwa nini. Ndivyo ilivyo.
Popote unapomwona Yesu unakuta kelele
Naam.
Amen.
nyingi.
Kelele nyingi.
Hiyo ni kweli.
Mtupu kwenye kanda.
Amina.
Amen. Naam.
Wakisukumana na kupiga makelele, na baadhi yao wakipayuka jambo moja kwa sauti kuu, Hosana,
Hosana.
Amen.
Hosana.
Hosana kwa nabii wa Galilaya.
Amen.
Wengine wakisema, mwondoleeni mbali huyo lagai,
Huyu mlaghai mtoe Bwana, anatusumbua.
mwondoeni kwenye mji huu, tumtaki hapa.
Naam. Naam.
Na wengine wakimtupia tunda lililooza na labda mayai vivyo hivyo, mwajua, kisha kuendelea.
Ehe. Ehe. Ehe.
Naye akasema, ni nani anayepitia hapa?
Naye akasema. Naye nani akasema sasa? Bartolomayo.
Amen, amen.
Huyu ni nani? Sauti kitu GPS tracker kisema tin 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 tin, ni nani anapitia hapa?
GPS. Amen, amen, amen. Aloketa. Amen, amen.
Amen.
Ehe.
Naye akasema, ni nani anayepitia hapa?
Naye akasema, nani huyu mwenye anapita? Sasa nasikia kuna kitu kina tin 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 tin, network ni kama imeingia.
Kinapita.
Ni nani anapita hapa?
Ndiyo, ndiyo.
Watu wengi washapita hapa, lakini sijasikiaka hivi ninavyosikia.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Ni nani?
Amena. Kasema Bartimayo, ni nani anayepita?
Wakasema naam, wakamzunguka na kumsukuma.
Nao wakamzunguka na kumsukuma nyuma, na labda baada ya kitambo kidogo yeye wakamwangusha chini, akaketi chini, akaligusa jiwe lake tena.
Naam, ndiyo, akaketi chini. Naam,
Watu angemsikia mtu fulani akisema, mmoja alikuwa upande wake, mwingine anampinga.
ehe, ehe,
Ndivyo ilivyo siku hizi, wengine wako upande wake, wengine wanampinga.
amen, ehe. Akasikia wamoja wanapinga Yesu na wengine wako upande wa Yesu.
Amen.
Akashindwa kuelewa hawa jamani, nini kinaendelea.
Ndiyo.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Palipo Yesu kuna kelele kila wakati.
Amina.
Always.
Haya.
Amina.
Nasikia ujumbe wangu sitaumaliza. Niruhusu tu nisome jumbe mbili tu nikimalizia pale. Sitaumaliza ujumbe wangu. Sijaanza hata kuhubiri mahubiri yangu ya huduma ya mwezi, sijaanza kuihubiri.
Amen.
Tukawa tunaiwekea tu msingi tu.
Ndiyo.
Mungu atatusaidia, tutahubiri wakati mwingine.
Jamani, jamani.
Pengo kati ya nyakati saba za kanisa na ile mihuri saba. 166 paragraph
160.
na sita. 666.
166 inasema, lakini Yohana alilia.
Yohana alilia.
Ili hapa ndilo ninalofikiri lilikuwa sababu ya kulia kwake,
Ehe. Kwa nini Yohana alilia ndugu?
kwa sababu kama hakuna mtu aliyestahili na angeweza kukifungua kitabu hiki cha ukombozi, viumbe vyote vilikuwa vimepotea.
Kwa sababu ndiyo viumbe vyote vilikuwa vimepotea.
Kabisa kabisa kabisa.
Amen.
Amen.
Hiki hapa ndicho kitabu.
Hichi hapa ndicho kitabu
Amen.
Amen.
ambacho kililazimika kwa gharama yoyote kifunguliwe.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Naam.
Hii hapa ile hati miliki nayo itatolewa kwa mkombozi aliye jamaa wa karibu ambaye anaweza kustahili.
Hii hapa ile hatimiliki. Amen. Naam. Ndiyo.
Hiyo ndiyo sheria ya Mungu mwenyewe, na yeye hawezi kuchafua sheria yake, hawezi kukana sheria yake hasa.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Unaona, Mungu alihitaji mkombozi aliye jamaa wa karibu aliyestahili, ambaye aliweza kufanya jambo hilo, ambaye alikuwa na mali ya kufanyia jambo hilo.
Amen. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Ndipo yule malaika akasema, sasa hebu yule mkombozi wa jamaa wa karibu na akaribie.
Malaika akasema. Malaika akasema kwa alo alo. Sasa mkombozi wa jamaa karibu akuje sasa.
MC wa Mungu. Na Yohana akaangalia.
Yohana akaanza kuangalia sasa nani sasa asipokuja huyo jamaa.
Basi.
Sote kila kiumbe kimepotea.
Hakuna atakayeokoka.
Ehe.
Na akaangalia kila mahali duniani, akaangalia chini ya dunia, na hapakuwapo na mtu, viumbe na chochote kile vilikuwa vimepotea.
Duniani. Akaangalia chini ya dunia. Naam. Ndiyo.
Amen.
Bila shaka Yohana alilia.
Bila shaka alalia.
Kila kitu kilikuwa kimepotea.
Naam.
Kulia kwake hakukudumu ila dakika moja tu.
Maana anasema Yohana Elia tu dakika moja peke yake.
Hata hivi 1 minute.
Ilikuwa haijapita dakika moja. Mzee akamwambia Yohana,
Moja.
Wa.
Yohana. Dakika moja peke yake Yohana,
Moja.
Amen.
Yohana. Wacha kelele.
Amen.
Ndipo akasimama mmoja wa wale wazee akasema, usilie Yohana.
Amen. Usilie Yohana.
Lo, jamani, kulia kwake hakukudumu ila dakika moja tu.
Oh jamani. Hakukudumu isipokuwa dakika moja.
Amen.
Yohana, usilie dakika moja tu ndio utalia Yohana.
Amen, amen.
Je, kuna Yohana hapa?
Ndiyo, ndiyo. Amen, amen.
Amen.
Usilie Yohana.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hakutadumu dakika moja kulia kwako.
Amen, amen, amen.
Naam.
Yohana akawazia, lo jamani, yuko wapi mtu huyo?
Yohana kazi. Jamani, wewe nani huyo?
Manabii wako pale wamesimama, walizaliwa kama nilivyozaliwa mimi.
Ehe. Naam, naam.
Wenye hekima wako pale wamesimama, wale pale wamesimama.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Lo, je, hakuna mtu hapa?
Ndiyo.
Ninataka mtu anayeweza kufanya jambo hilo.
Ndiyo, ndiyo.
Ninataka mtu anayeweza kukomboa.
Amen.
Wala hakupatikana.
Ehe.
Kwa hiyo Yohana akalia.
Ndiyo.
Lo, kila kitu kilikuwa kimepotea, naye akalia kwa uchungu.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Na alikuwa na huzuni, maana kila kitu, viumbe vyote, kila kitu kilikuwa kimepotea, kama wasingeweza kumpata mtu.
Alikuwa na huzuni. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Kama wasingempata mtu, kila kitu kilikuwa kimepotea.
Amen.
Amen.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Yes.
Amen.
Kama wangeweza kumpata mtu anayeweza kutimiza yale masharti, kungenini kila mwanadamu na ulimwengu wote na viumbe vimepotea.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Kila mwanadamu na ulimwengu mzima na viumbe vilikuwa vimepotea vyote.
Ndiyo, ndiyo.
Lo, kila kitu kilikuwa kimeanguka.
Yes. Kila kitu kimeanguka.
Zile haki za ukombozi, zile haki za uzima wa milele, ile nuru, haki hizi zote zilikuwa zimepotezwa.
Kila kitu. Ndiyo. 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 Zote zilikuwa zimepotezwa.
Wala hapakuwapo na mtu yeyote ambaye angeweza kulipia ile gharama.
Haleluya. Eh, Bwana. Haleluya.
Haki ya kupona ilikuwa imeisha.
Hapakukuwa na mtu wa kulipia
Amen, amen, amen.
Haki ya dada yako na mimba tuseme Mungu msaidie
gharama. Yesu
Ndio, ndio.
ajifungue salama haikuwa.
Kristo.
Amen, amen. Ndio, ndio, ndio.
Zote zilikuwa zimepotea.
Amena.
Nani angekuwa na uwezo wa kulipia hiyo gharama?
Yo.
Hakukuwa mtu.
Hakuna.
Yaani ungeona tu mtoto wako ni mgonjwa na hauna hata nguvu ya kusema Mungu mponye.
Yo.
Sawa, hakuna haki.
Hakuna.
Sasa unaomba kulingana na haki.
Kabisa.
Mm.
Ndio. Ahadi ndio tunapata.
Kuna haki imetuambia kwamba ombeni lolote nami nitawapea.
Amina.
Amen.
Amina.
Kuna haki inaturuhusu tuombe.
Amen.
Kabisa.
Kuna haki inasema kwa kupigwa kwake tulipona.
Tulipona.
Hazikuwa.
Ndio, ndio. Ndipo Yohana anaanza kulia, maana hakuna mtu aliyestahili
Naam.
Mm.
wala hakuna mtu angaliweza hata kukiangalia
Naam.
Mm.
kile kitabu.
Naam.
Lo, ilitakiwa mwanadamu.
Naam.
Yohana akalia kwa sababu hakuna mtu angaliweza kufanya jambo
Naam.
Mm.
Ndio.
Amen.
hilo, na kila kitu kilikuwa kimepotea.
Ndio, ndio.
Ndipo kukatokea sauti kutoka mmoja wa wale wazee
Sauti ikatokea moja wale wazee ikasemaje?
aliyekuwa amesimama kati ya wale wenye uhai wane na jeshi hilo lote la mbinguni,
Ndio. Ndio.
Amen, amen, amen.
akasema, usilie Yohana.
Akasema, usilie Yohana.
Haleluya.
Lo,
Oh
Amen, amen, amen.
jamani,
Amen.
jamani.
Branham anapiga makofi mara pili.
Branham anapiga makofi mara mbili.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Neema ya Mungu.
Neema ya Mungu. Nena kuhusu neema.
Amen.
Amen.
Wakati mzee anasema hakuna jinsi watu twaomba.
Twaomba. Amen, amen.
Naomba Yohana usilie. Tazama simba wa kabila la Yuda alikufa ili adhihirishe kwamba hii makosa yake ilikuwa ni kuigiza.
Amen. Ndio, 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 ndio. Amen, amen. Amen, amen, amen.
Na unasema nena kuhusu neema.
Mm.
Yes.
Usife moyo Yohana,
Sifa moyo.
Usife moyo Yohana.
usilie, kwa kuwa
Haleluya.
Usilie.
simba wa kabila la Yuda aliye shina la mzao kutoka kwa Daudi ameshinda.
Naam. Naam. Amen.
Kushinda maana yake ni kushinda, kushindana kwa nguvu
Ni
Amen.
na kutiisha.
kushinda ni unakokotana na kitu na unakiweka chini mpaka unasema wapi ndio
Yes. Yes.
Amen.
kushinda.
Amen, amen.
Ehe.
Lo jamani, bustani ya Getsemane, wakati damu ilipotiririka
Oh jamani. Naam.
Eh.
kutoka katika uso wake.
Wakati damu ilikuwa inatiririka katika uso wake bustani ya Getsemane.
Amen, amen, amen. Amen.
Amen.
Ehe.
Yeye alikuwa akitiisha.
Alikuwa anatiisha.
Ndio, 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 ndio,
Haleluya. Haleluya.
Amen.
ndio.
Yeye ni kweli Bwana.
Alikuwa anashinda.
Sawa sawa Seigneur.
Amen, amen, amen.
Sawa Mungu wangu. Haleluya.
Alikuwa anashinda nini kwanza? Alikuwa anajishinda yeye mwenyewe.
Ndio, ndio. Amen.
Anajipeana sadaka kwa Mungu
Ndio, ndio, ndio.
Kabisa.
kutimiza neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Hey.
Unaona wiu, unaona yule simba na aliye shina la Daudi ameshindana kwa nguvu, ametiisha, kama vile Yakobo akiwa mdanganyifu.
Unaona? Wiu. Yes. Yule simba. Naam. Ameshindana kwa nguvu na ametisha. Basi turuke kwa haraka sana 292 kwa sababu ya nguvu. 92 mpaka 305.
292 jumbe hii inasema, hao ni wale walio chini ya madhabahu ambao wameomba kwa muda mrefu zamani.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Unaona, walikuwa wameomba wapate ukombozi, wakaomba wapate ufufuo, na hapa hawa wazee wanamwaga maombi yao mbele ya jeshi.
Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Maana sasa tuna mwakilishi, tuna jamaa wa karibu mbinguni ambaye amekuja kutoka madai yake, kutoa madai yake.
Tuna mwakilishi sasa. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Naam.
Amen.
Na waliimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulie Mungu wetu, angalia, kwa damu yako watu wa kila kabila, lugha na jamaa na taifa.
Ndiyo. Ndiyo. Ulichinjwa. Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Ndiyo. Lugha na jamaa na taifa. Ndio maana niliwaambia ndugu na dada, bibi harusi tushanunuliwa.
Nao
Amen.
amen, amen.
Hatuko tena Wakongomani,
Amen.
Ndiyo, ndiyo.
hatuko tena Warundi, hatuko wa Kenya tena.
Hapo kwa different.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Tulinunuliwa kwa damu ya Yesu
Amen, amen.
Amen.
ili tuwe watu wake.
Amen.
Amina.
Amen, amen.
Tashi Yesu.
Basi Yesu
Amen.
Amen.
tulishanunuliwa
Amen.
Amen.
kwa damu yake.
Ndiyo, ndiyo.
Alinunua watu wa kila kabila, lugha, jamaa na taifa.
Amen. Amen.
Mpaka mwenu mfamilia Yesu aliingia mule.
Kabisa chaoto Saka shimuma ocho olole Yesu.
Huyu ni wangu. Huyu si mshi fulani. Mshi Yesu.
Amen, amen.
Basi Yesu.
Huyu si mshi Landri.
Amen.
Amen, amen.
Huyu si mshi Makolo. Mshi Yesu.
Ah. Kweli kabisa.
Mshi Yesu. Mungu atusaidie sana.
Hiyo ni kweli.
Nani?
Mpaka bashia kafrere bale bo badoze.
Mwenda hapana, hakuna mwenda. Mshi Yesu.
Amen, amen.
Chunda, hakuna mwenda kuchunda.
Amen, amen.
Akaanza kununua watu.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Amen.
Mungu atusaidie kwa damu yake.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo ni kweli.
Mungu Tusaidie sana. Wewe mtetela hakuna mtetela kuja huko.
Amen. Hakuna tetela.
Mshi Yesu kabisa.
Yesu.
Mungu atusaidie. Muluba hakuna ya Muluba kuja huko.
Mshi Yesu.
Oh, shendo batusi bashi Yesu ko.
Akataka kununua nunua watu. Akanunua nunua watu.
Amen.
Ndiyo, ndiyo.
Tuba pigme bashi Yesu ko.
Nawe umetufanya kuwa
Na umetufanya baada ya
Amen,
ndiyo,
kutununua,
amen.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
umetufanya kuwa
Amen.
wafalme na makuhani kwa Mungu wetu, nasi
ufalme na makuhani kwa ajili ya Mungu wetu.
Amina.
tutamiliki juu ya nchi.
Kuna huduma tuko nayo.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Tumekuwa wafalme na makuhani.
Ndio, ndio.
Nabii asema kuhani ana nini?
Ana huruma.
Ana huruma.
Ndiyo,
Amen.
Nataka oh, Mungu. Ndio kazi yetu.
Yo.
ndiyo.
Amen.
Mungu anataka oh, Mungu.
Mungu Yesu.
Sauti fulani anaomba, acha tuipite. Ndio kazi ya
Amen.
Kabisa kabisa.
mwezi, tunalinda, tunalinda, tunalinda bahari
Amen.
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 isifurike.
Daima.
Walitaka kurudi na hawa hapa wanarudi wapate kuwa wafalme na makuhani.
Wataka kurudi. Naam. Ndio.
Utukufu kwa Mungu.
Amina.
Ninajisikia vizuri vya kutosha
Oh.
Amen.
kunena kwa lugha.
Nabii anasema kwamba hivi nasikia hapa naweza kuanza kunena kwa lugha saa hii.
Kabisa kabisa.
Nasikia nguvu.
Amen.
Eh, amen, amen.
Mungu asaidie sana.
Ni jambo la ajabu.
Angalia, tazama.
Angalia, tazama.
Naam.
Unaona ndugu, nabii anatuambia kwamba unapopata hizi siri ndugu za hii mihuri vile zinafunuliwa kwako, hautakuwa mtu anasema tu kanisa na
Ndio, ndio, ndio.
Mm.
mihuri.
Hapana, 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 hapana.
Nambo pe. Ah.
Mihuri haijafunuliwa kwako.
Amen.
Branham anasema alipokuwa akihubiri hizi habari za mihuri, anasema hivi nasikia naweza kuanza kunena kwa lugha.
Mungu etanjire na
Tena kwa lugha. Kabisa kabisa.
Inaonekana kana kwamba sina lugha ya kutosha.
Na nabii anasema hata kama nikijaribu kunena kwa lugha, sijui nitasema Kiingereza
Eh.
Hakuna itatosha.
ama Kifaransa. Hakuna lugha nitasemea ndani. Afadhali nisiseme.
Ndio.
Amen.
Ningeweza kumsifu kwayo.
Amen.
Ninahitaji moja ambayo hata siijui.
Nahitaji nipate lugha ambayo hata haiko, ambayo naweza kumsifia Mungu ndani.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ite Pakistan bida ama
Na
Angalia,
Russia.
angalia, nami nikaangalia.
nami nikaangalia. Sikilizeni jambo hili.
Sikilizeni jambo hili.
Nami nikaona na nikasikia sauti ya malaika wengi.
Nami nikaona, nikasikia sauti ya malaika wengi.
Ndiyo, sikilizeni ni yubile ya namna gani inayoendelea.
Amen.
Walipomwona yule mwanakondoo
Walipomwona sasa yule mwana kondoo,
akija na kukitwaa kile kitabu cha ukombozi.
si alituambia kule kwamba eti nyinyi muende kwanza tu, wewe mzinzi, uwe mwizi, uwe nini, nitakuja kuwachukua.
Ndiyo.
Sasa ile sasa tunaona sasa ametimiza kila alisema huko.
Eh.
Anakuja sasa kutuokoa sasa.
Amen, amen.
Amasifura yule.
Anachukua afre.
Amasifura yule.
Afre.
Tony yana kimya.
Me ampela frère.
Ondolewa mimi mali mimi.
Mimi mali ya Mwokozi hata milele.
Na milele.
Zile nafsi zilipiga makelele ya furaha.
Amen.
Piga makelele kwa furaha.
Hallelujah.
Tutafikia jambo hilo.
Na nimesema usiende haraka, tutafika huko.
Eh. Tony.
Tutafikia jambo hilo.
Naam.
Eh.
Wote, kila kitu.
Kila kitu.
Wale wazee walianguka chini,
Wazee wakaanguka chini.
Kweli.
wakamimina maombi ya watakatifu.
Wakamimina maombi ya
Kweli.
Ni kitu gani?
watakatifu ambayo ilikuwa imeombwa hii miaka yote, Mungu tukomboe, Mungu tukomboe, akasema Mungu.
Amen, amen, amen. Imamu.
Hallelujah.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amefika sasa.
Amen, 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 amen.
Ndiyo, ndiyo, ni kitu gani?
Kitu gani?
Hey.
Kulikuwa na jamaa wa karibu
Jamaa wa karibu
Jamaa wa karibu.
Hallelujah.
aliyetuwakilisha,
ambaye ametuwakilisha sasa,
Hey.
walianguka wakasujudu, na wakaimba
wakaanguka wakasujudu.
Amen.
Naam.
wimbo na kusema, umestahili, kwa maana ulichinjwa.
Nasema wastahili. Amen. Maana ulichinjwa.
Angalia kile na waangalie malaika hawa.
Sikiliza hili. Angalia malaika hawa sasa.
Nami nikaona na nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000, 1,000 mara 1,000.
Naam. Amen. Ndiyo. Ndiyo.
Eh.
Wiu.
10,000.
Angalia
Walikuwa hesabu ya 10,000
Amen.
mara 10,000
10,000 mara elfu
Mara elfu.
mara
Hiyo hesabu ya kimbinguni moja.
elfu mara elfu mara elfu tena.
Hiyo hesabu ya kimbinguni.
Kwa mathematician tusaidie baadaye kutuambia kama hesabu gani.
Huko
Ndio hesabu ilikuwa 10,000 mara 10,000 mara 1,000 mara 1,000.
bakilo masomo mara elfu bakilo masomo le uli.
wiu.
Wiu.
Angalia wakisema
Angalia. Hao wote wakiimba wakisema kwa sauti kubwa.
kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Naam. Yes. Naam. Ndio. Na utajiri, na hekima, na nguvu, na heshima, na utukufu, na baraka.
Ni yubile ya namna gani inayoendelea mbinguni wakati yule mwana-kondoo anapoongoza, anapoondoka kwenye lile jukwaa la uombezi kuja Madai yake.
Namna gani inaendelea mbinguni? Wakati yule mwana kondoo anaongoza. Ndiyo. Anatoka kwenye jukwaa la uombezi kutwaa madai yake.
Ndiyo, ndiyo.
Amena.
Amen.
Frère Branham anasema kwamba alikuwa simba, lakini ghafla anageuka na kuwa kondoo.
Ndiyo, ndiyo.
Ni nini kinaendelea?
Ndiyo, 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 ndiyo.
Amena.
Amen.
Ndugu anasema hivi, wakati anaenda kudai madai yake ni simba.
Ndiyo. Simba.
Leta hapa. Hii ni yawe.
Amen.
Lakini wakati huu Yohana akiangalia, Yohana alikuwa nani?
Ndiyo, ndiyo.
Akimwangalia hivi, ni mwana kondoo wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Baba msamehe.
Msamehe.
Hajui alitendalo. Lakini akiwa akasema, achilia.
Leta.
Yaani wazee hawakukosea kumuita simba.
Amen, amen.
Wakati alikuwa ananyang'anya haki za Yohana, alikuwa simba.
Amen, amen.
Sasa wakati Yohana anaangalia, ashakuwa mwana kondoo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Amen, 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 amen.
Hallelujah.
Oh, my.
Sasa wakati anaenda kusema leta madai yake, leta, achilia. Ndio tunasema kwa jina la Yesu, ewe pepo toka.
Amen, amen. Ndiyo, ndiyo.
Tunadai haki ambayo tayari imeshanunuliwa kule.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hiyo ni huduma ya simba.
Amen, amen. Wajua hilo lilimshangaza Yohana sana.
Wajua hilo. Yohana akashangaa.
Hana budi aliona jina lake limeandikwa pale.
Na Biblia inasema katika Yohana akaona ile maandishi inapita kaka kaka, akaangalia Yohana yule.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Yohana huyo.
Mungu asaidie sana.
Ah, ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Akaona jina lake mule ndani.
Amen, amen. Wakati muhuri hiyo ilipovunjwa,
Wakati ule muhuri ulikuwa unavunja kaza inapita, sasa ya bila shaka akazumu jina lake, sema Yohana yule pale.
Yohana ajali.
Niko mule na mimi. Niko na uzima wa milele.
Amen, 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 amen.
Nimekombolewa.
Hapana budi alifurahi sana.
Habib haina buda alifurahi sana.
Hata unao sisi wakelo.
Sikilizeni yale aliyosema.
Sikilizeni Yohana alisema nini?
Amen.
Na kila kiumbe kilicho mbinguni na juu ya nchi na upande wa nchi ya nchi na vyote ndani ya bahari na vitu vyote ndani yake vilivyo ndani yake vilinisikia nikisema.
Yes. Na kila kiumbe kilicho mbinguni na juu ya nchi na upande wa nchi, naam, ndiyo, ndiyo, na ndani yake, ndiyo, vilinisikia. Biblia ya Kiswahili waitafsiri vibaya, zalilisikia.
Vilinisikia.
No, vilinisikia.
Yes. English yasema iwe Vilinisikia nikipiga kelele.
Yohana ndo alipiga kelele. Imagine kelele ambayo anapiga mpaka viumbe vyote vinasikia vya mbinguni na mpaka vya chini ya maji vilinisikia.
Dunia yote. Yes.
Ndio, ndio, ndio.
Baada ya kuona Yohana yule pale, aliingia
Amen, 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 amen.
Amen, amen, amen.
mpaka na viumbe vyote vilinisikia.
Ndio, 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 ndio. Ndio.
Nikisema nini?
Nikisema baraka, heshima, utukufu,
Nikisema baraka, heshima, utukufu,
Utukufu.
uweza
uweza.
Uweza.
unaketiwe juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele.
Haleluya. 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 Haleluya.
Amina, amina, amina.
Ndio. Haleluya. Amen.
Oh.
Haleluya.
Sasa Yohana anasema baraka, uweza, viumbe vyote vilisikia.
Ndio. Oh Bwana Yesu Kristo. Oh, siku niliyokombolewa Bwana wangu.
Akasema amina, amina na amina.
Haleluya. Haleluya. Amen.
Mungu atusaidie sana.
Haleluya.
Unashangaa ndugu, mbona hawa ndugu na wadada wanapiga kelele?
Mm.
Majina yanasomwa.
Amen, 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 amen.
Haleluya Bwana.
Frère Branham anasema kwamba haikuji kama Oma Nevi na Bembe Mongola.
Haleluya. Ah.
Na sema imeandikwa katika mafumbo, na wakati hii neno inaposomwa, wakati neno
Ndio, ndio,
Yesu Kristo Bwana wa mbinguni.
linasomwa, wewe
Haleluya.
ndio, ndio,
Haleluya.
unasikia,
ndio.
Haleluya.
Amen.
unasikia ukiitwa mule ndani, sasa mimi huyo hapa,
Amen, amen.
Ndio, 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 ndio.
Bwana.
unasikia mule ndani.
Kweli kweli.
Yohana alisikia jina lake.
Haleluya. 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 Haleluya.
Amen. Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen, amen.
Yes.
Na wale wenye uhai wane wakasema amina.
Naam. Wakasema ni kweli Yohana.
Na wale wazee 24 wakaanguka na wakasujudu, yeye ndiye haya milele hata milele.
Na wazee nao. Wakaanguka. Wakasujudu. Amen. Amen.
Nena kuhusu hilo,
Nena
Amen.
nena kuhusu wakati yule mwana kondoo alipotokea.
kuhusu wakati.
Unaona kile kitabu hata kimetiwa muhuri huko mbinguni, zile siri zimetiwa muhuri.
Unaona? Kule mbinguni kuna kimya, lakini hapa duniani kuna yubile.
Amen. Amen, amen.
Sasa watu fulani wanaambiwa kwamba
Unaosifurahi
Ayo, haleluya.
mimi nisipote yake tena hivi. Mungu atusaidie sana. Nenda kuhusu yubile ndugu.
Ndio, ndio.
Oh, Mungu atusaidie sana. Na unasema
Unasema, je, jina langu limo?
na uliona langu? Unasema Branham na ulisha langu liko kule.
Sijui mimi.
Sijui mimi.
Ninatumai limo.
Ninaamini liko tu.
Lakini kama limo, liliwekwa kwenye hicho kitabu
Lakini kama limo
Haleluya.
kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Hiyo ni kweli Bwana wangu. Mungu wa mbinguni.
Lakini jambo la kwanza, Kondoo
Alikuwa mwana kondoo.
Hey.
aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, naye akakitwaa kile kitabu
Hey.
Na
Hey.
utukufu,
utukufu.
Hallelujah.
akakifungua kile kitabu na kuichana ile mihuri
Hallelujah.
Na
na kukituma duniani kwa malaika wake wa saba.
Ndio. Sawa.
hapa ndipo nilitaka sasa, ningetaka kuanza sasa ujumbe.
Oh Bwana.
Ndio, ndio.
Lakini sasa tunakatia hapa.
Oh, amen.
Mungu atusaidie sana. Aliposhika kile kitabu, akachana ile mihuri, sikiko wazi, Yohana ameona jina lake, akatuma kwa malaika wa duniani.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kikiwa tayari,
Kimechanwa
Open.
yaani kila bibi harusi anaweza kuona nini?
jina lake.
Ah, haleluya.
Bwana. Haleluya. Haleluya. Iko vile. Haleluya.
Ndio,
Amen. Ndio.
Alichana. Wakati Yohana kilikuwa kinafunguliwa, Yohana alikuwa pale.
ndio.
Eh.
Hey.
Yohana akasema langu lile.
Tangu lile.
Mungu atusaidie sana.
Tangu.
Mungu akasema hapa sitakawia.
Hey.
Akachukua akatupa shwa kwa malaika duniani naye akadaka.
Hey. Haleluya.
Ndio, ndio, ndio.
Alipodaka.
Amen.
Kutoka leo unapokuja na angalia.
Tangu.
Mungu atusaidie sana.
Bwana wangu. Oh, Yesu Kristo.
Langu lile.
C'est vrai Seigneur.
Unashangaa watu wako na tunakuwa viduru aye.
Amen, amen, amen. Hey.
Mbona mechi?
Hey. Hii ni mechi ya mbinguni.
Amen.
Amen.
Hey. Haleluya.
Mwokozi
Amen.
kukifunua kwa watu wake.
Anaanza kukifunua sasa, malaika anaanza kufunua.
Kwa watu.
Sasa ujumbe huu frere si wa kila mtu, ni wa watu wa ule ujumbe.
Kwa watu.
Ndio, ndio.
Majina yao iko mule ndani.
Amen.
Wakati ujumbe unapohubiriwa, bibi harusi mteule jina lake likiwa mule ndani, anasikia likitajwa fulani, toka mupombe,
Amen, amen. Ita. Amen.
Ndio.
watu wa pombe.
Ndio.
Hey. Haleluya.
Anaacha pombe.
Anaacha.
Paulo,
Ndio.
Paulo.
Paulo,
Ndio.
Paulo.
Paulo,
Ndio.
Hey.
mimi ni Bwana, ni mimi Yesu, unanitesa,
Hey.
Amen.
Haleluya.
ninakutesa kumbe.
Ndio.
Haleluya.
Unapokunywa pombe nakutesa, nifanye nini?
Haleluya. Haleluya.
Enda, enda, enda.
Enda.
Sote tuwaone.
Enda.
Nani ameamka?
Amen. Hapo ndipo Mungu anafanya.
Amen. Amen. Amen.
Oh.
Kitabu hichi kinafunuliwa kwa bibi harusi kupitia malaika wa saba.
Amen. Amen.
Ili bibi harusi afanye nini?
Ajue jina lake.
Kusanyiko linafurahi sana.
Na haya basi.
Haya basi. No jamani.
Na nyinyi mnafurahi hapo
Sana, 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 sana.
Ni kitu gani kilichotukia?
Nini kinaendelea?
Vigelegele,
Vigelegele,
Vigelegele.
vifijo, zile haleluya,
vifijo, zile haleluya.
Haleluya.
watu wa mavuno, utukufu, dhihirisho, kusanyiko linaendelea kufurahi.
Amen. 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 Ndio. Haleluya. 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 Haleluya.
Na maskini Yohana
Haleluya.
Na maskini Yohana
aliyekuwa amesimama pale, ndugu yetu akilia, mbona yeye akasema kila kitu mbinguni, kila kitu duniani na kila kitu chini ya bahari vilinisikia vikisema kwa sauti kuu, amina, amina, baraka, heshima na uweza na nguvu iwe kwake yeye aishiye milele.
akilia, ona yeye akasema kila kitu mbinguni, Anaishi milele na milele. Kumbe mimi naweza kuokolewa tena. Nilikuwa najua nimepotea, kumbe niko mteule, kumbe nitaenda mbinguni.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Haleluya.
Malaya yangu acha dhambi zako zijapokuwa nyingi zimesamehewa zote.
Inawezekana Bwana wangu. Mm.
Hivi tu hivi hivyo tu.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Zungumza kuhusu wakati wa furaha.
Nena kuhusu wakati wa furaha.
Wakati hiyo mihuri ilipovunjwa, Yohana hana budi aliangalia ndani na kuona ng'ambo ya pazia la wakati
Akaangalia ng'ambo ya pazia la wakati,
Haleluya Bwana.
na kusema, yule pale Yohana.
akasema yule pale Yohana.
Yule pale.
Oh!
Ng'ambo ya pazia,
Amen.
Akaona.
ng'ambo ya pazia.
Akaona.
Yesu alisema, niendako mwaijua njia, nyumbani kwa baba yangu
Ndio, ndio, ndio.
Kuna makao mengi kuandalia.
naenda. Yohana alifunguliwa akaona.
Ndio.
Akaona.
Yohana, Mungu atusaidie sana.
Yohana kule. Yohana naona Yohana mbinguni.
Wapi kule? Yangu na mimi iko.
Amen. Haleluya.
Nawe wazia frere.
Amen, amen.
Unalala hivi ndugu, unakuja kuona ono, unaona mbinguni nyumba yako, unaona unakaa kule mbinguni, unaona frere, utaamka tu kuna ufungo.
Ndio, ndio, ndio.
Furaha nyingi sana.
Tosi to acha.
Furaha nyingi sana.
Na ukisema Walipoangalia akasema ye ye ye, Yohana yule kule.
Iko. Amen, amen, amen.
Mungu atusaidie sana.
Ndio, ndio.
Ehe.
Alifurahi sana hata akasema kila kitu mbinguni.
Alifurahi sana hata akasema
Hapana budi, alisema kwa sauti kuu.
Nabii anasema lazima alisema sauti kubwa sana mpaka awe na ujasiri wa kusema kila kitu kilimsikia.
Amen, amen. Ndio, ndio.
Ehe.
Sivyo?
Sivyo?
Kila kitu mbinguni, kila kitu duniani, kila kitu chini ya nchi,
Naam. Naam.
Amen.
Naam.
kila kiumbe, kila kitu kinginecho vilinisikia nikisema
Naam. Ndiyo.
Hey.
amina,
Amina.
Amina.
Aba.
baraka na utukufu, hekima
Baraka, utukufu,
Heshima na
na nguvu
hekima.
na nguvu
na uweza
Hey.
na uwezo
na utajiri
Hey.
na utajiri
Hallelujah.
ni vyake yeye.
Amen.
Amina. Kwa nini? Wakati ufunuo ulipokuja.
Wakati ufunuo ulipokuja, ulikuja
Hallelujah.
Eh.
wakati gani? Wakati kimya kilikuwa kule, kuna ufunuo ulikuwa unakuja.
Amen, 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 amen.
Mimi
Ndio, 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 ndio.
Hey.
Mungu atusaidie sana. Ehe.
Wakati ufunuo ulipokuja
Ehe.
Amen.
ya kwamba yule mwana kondoo,
Yule mwana
Hey.
yule mkombozi,
kondoo, yule mkombozi,
Hey.
jamaa yetu
jamaa
Jamaa yetu,
alikuwa amerudi
yetu alikuwa amerudi.
jamaa yetu.
kutoka katika kiti cha enzi.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Na upatanisho, na amekwisha toka hapa nje atwae milki yake.
Na upatanisho amekwisha toka. Ehe. Atwae miliki yake.
Oh.
Wow.
Anakuja sasa atwae miliki.
Yesu Kristo.
Sisi tuwe miliki yake. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndio, ndio.
Ufunuo 10, turudi pale.
Ufunuo 10.
1. Mniruhusu nimalizie pale.
Amen.
Nasikia naweza kuvuka mipaka.
Ni tamu sana.
Ndio,
Hiyo ni tamu sana.
Mungu atusaidie.
ndio, ndio.
Ehe.
Tungekesha.
10:1 inasema, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo ya moto.
Ehe. Kisha nikaona malaika mwingine. Naam. Ndiyo. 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 Ehe. Saba yake.
7 inasema,
Ehe.
isipokuwa katika siku za sauti wa malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii.
Wa malaika saba. Ehe. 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 Ndiyo. Ehe.
Amen.
Andiko 8.
Na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukatie kile kitabu ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa
Ehe. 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 Ukakitwae. Sasa nenda sasa uchukue kile kitabu ambacho tayari kiko wazi. Ehe.
katika mkono wa yule malaika
Ehe, yule malaika mkuu. Ehe.
aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi.
Ndiyo.
Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo.
Nikamwendea. Ehe. Nipe kitabu sasa.
Amen.
Ehe.
Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakuwa uchungu tumboni mwako.
Akaniambia, kitwae ukile, Sasa hichi kitabu hichi wakati utakapokikula kitakuwa
Amen, amen. Amen.
Amina Yesu.
kichungu wapi?
Amen.
Tumboni.
Tumboni mwako.
Tumboni mwaba.
Tumboni.
Amina.
Na nini?
Bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali.
Lakini katika kinywa chako ujumbe wakati unahubiriwa.
Amina. Ile ni kitu. Tata.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Amen.
Maisha Yesu.
Amen, amen.
Ishi ujumbe wa
Maisha tata, maisha.
Ishi ujumbe.
Maisha mwaneombe.
mtumbo.
Ishi sasa maisha yako.
Maisha Yesu. Amen.
Mtumbo.
Amen.
Wakati tunausikia ndugu, hatupendaki tutoke mkanisa. Yeah, Mungu. Eti kitabu hichi, kitamu.
Tamu.
Sababu majina ya ukombozi.
Haleluya.
Tunaona majina yetu.
Haleluya.
Lakini sasa tunatoka pale hiyo.
Yesu.
Na mtu fulani anatutukana pale.
Mwaneombe. Hapo baba.
Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena.
Wakaniambia inakupasa utoe unabii sasa. Yohana, sasa uko na kazi ya kufanya.
Ndio, ndio.
Utoe. Tabiri.
Anza kutabiri sasa.
Ndio, ndio.
Kutabiri ni nini ndugu? Si ni huduma?
Ndio, ndio.
Anza kutabiri.
Huduma ya mwezi sasa.
Kwa bibi harusi.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mwezi uanze kazi sasa.
Ndio,
Si umeshafunuliwa mihuri?
ndio.
Anza huduma.
Huduma ya mwezi.
Tabiri sasa.
Amen.
Tabiria dunia. Yesu hayuko mkaburi, alifufuka.
Amen.
Ako hapa ndani yangu.
Nisaidie hapo Yesu.
Nimeona tangazo.
Amen.
Ehe.
Amina Kristo.
Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme.
Wakaniambia tena juu ya watu na taifa na lugha na wanafunzi mnasoma nao na walimu na yule principal.
Falme. Ndio, ndio.
Toa unabii, tabiri tena.
Tabiri.
Huko huduma ya kutabiri watoto wa Mungu. Unasikia wadada wanafunzi?
Amina.
Tabiri.
Onesha Ukristo pale shuleni.
Tabiri ndugu.
Amen.
Amen, amen, amen.
Kwa yule kijana mwenye mnakaa na yule msa girlfriend yule. Tabiri.
Ndio, ndio.
Maisha matakatifu.
Amina.
Nafikiri nimeenda mnaelewa kidogo.
Amen.
Tabiri sasa.
Amen.
Imefika mwisho.
Amen.
Wakaniambia imetupasa kutoa unabii juu ya watu na taifa na lugha na wafalme
Na wafalme. Amen, amen.
Amen. Oh Bwana.
mpaka wajue kwamba kuko kitu special
Oh Bwana.
Ndio, ndio.
tumekipata, inaitwa ujumbe wa
Amen.
Amen.
wakati.
Amen.
Amina.
Ndio unatufanya tuko hivyo so special
Amen.
Kabisa.
kiasi kwamba tuko tofauti na watu wengine wote.
Wengine wote.
Huu ni unabii Mungu anataka tutabiri.
Kabisa kabisa.
Amen.
Huduma ya mwezi.
Oh Bwana.
Amen.
Ndio.
Na unabii huu ndio unazuia shetani asifanye chochote mpaka bibi harusi.
Oh Bwana. Oh Bwana.
Atuamini.
Mungu abariki kidogo ile kwa
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.